Up, my people? I go by the name Cultures and welcome to another amazing episode of Tribe 18 Podcast. Manze, episode 30 leo na niko na one amazing fashion model.
Leo tuko na fashion.
Kijana wa Maluku. Kijana anatesa. Kijana ni very nice. Must be nice.
Leo kameramani achukue kitabu na bairo.
Kameramani amepewa
Leo
Take notes.
kompe.
ni kuandika kuhusu fashion.
Kameramani, unajua last week alituchezea na rada, alikuwa amepiga luku ni aje.
Leo ni siku yake ya kusikiza. Mbaya sana.
Hapo sasa leo ungevaa luku leo.
Hii ndio siku angevaa luku sasa.
Unaona sasa?
Wapigane na fashion hapa.
Ukuja uonyeshwe venye unafaa kuvaa na fashion model mwenyewe. Mr. Benja, can you introduce yourself kindly?
Yes. Hello everyone. My name is Benjamin Nyamai, aka Benito ama Mr. Benja. It all depends with how you know me.
Benja, Benja.
Ama Benito.
Unajua mimi nakuanga nimekusave Benja Homie juu kutoka kitambo unacheki zile
Nyamai. Oh, mnajua kutoka kitambo.
Zile enzi man.
maenzi jo tukiendesha mataya tumegrow na yeye jo
Mlikuwa mnaendesha mataya. Zile za kuweka maji katikati vile mna
Ndio hiyo sasa. Ile cactus.
mnaeka hadi sijui cactus ndo
Cactus. Ndio hiyo sasa.
oh, ndio ikuwe slide slide.
ikuwe slimy slide bas, alafu kuna venye unashika brake na
Wow.
Teremka pale.
mamiti kwa mteremko unaachilia full speed,
So mtu anaweza tumia makaktus ikikataa kukua slide slide.
si ndio tulikuwa tunatumia?
Yeah.
Then your sticks
Oh, siulizi kama mlikuwa mnatumia, mtu anaweza tumia.
ndo ikuwe fa.
Oh. Sawa. Sawa. Tutatumia tutaachana na lotion sasa.
Mimi ni kama nita motion to declare PV as not my cause, kwa sababu sasa
No. From lotion to cactus.
it has turned so bizarre so fast. Anyway, welcome to the set, one and only Mr. Benja. Mr. Bang Bimbi Birmingham.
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 Manze, kizungu si mdomo changu. Mr. Mavoko,
Mr. Valentine's Machakos County.
Mr.
Mr.
Valentines. Sikia tu, yani mared pale hivi.
Valentine.
Nuna, pia si tulifanya Valentine yetu.
Mr.
Si unakumbuka
Mkuwa na nani? Mlifanya Valentine na manzi yako mzee, mlifanya na manzi yako.
tulikuwa na mfala. Nasema kuvaa na kuimba. Tushaifanya challenge ya Valentine. Tulienda mpali kwa Maroses is coming.
Oh. Valentine is coming. Where's your boyfriend?
Where is your girlfriend?
Valentine is coming. Where is your
You got
Was.
boyfriend?
So we ulikuwa, si tukifanya hiyo, we ulikuwa unapiga luku deadly.
vibaya sana.
Hizo picha si utanishow ndo, si ndio?
Lazima niku.
Tunaweza tupe editor yake.
Wow. So ndo win, like mlikuwa models wengi, like mka model.
Hey, it's all about competition.
It's about competition.
So let's start with the first award ilikuanga.
Wow.
My first award ilikuwanga Mr. MIT shule yenye nasomea. Back in 2023.
Oh, Mr. MIT. So ulikuwa na stepping stone mahali.
Hata journey yangu ilianzanga very funny sana.
Before tuanze your journey, kila mtu alizaliwa, kila mtu anajua venye kila mtu anakuaga like. So we ni kutoka wapi? We ni Msapere, we ni Mkamba, we ni
Mi ni Mkamba kutoka Kitui.
Kitui? Huko ndo mahali mnashikanga tumete.
By the way, kitu ogopa Ukambani lakini
Uko na mamanzi wangapi saa hizi? Hebu tuanze hapo.
Nini hiyo?
Uko na mamanzi wangapi saa hii?
Kuna moja tu.
Moja.
ai mama model nao tunaongeza kwa ile list.
Ai, uongo. Kwa ile list yetu tuanze.
Kwa ile list wako namba 4 saa hii.
Wachapie PV, wachapie.
Watu wa kamera, watu wa DJ.
Kamera, DJ.
After DJ tunaongeza nani mwingine?
Mbona unaweka cameraman wa kwanza?
Tuliongeza musicians hapo.
Cameraman ataambia manzi yako akuja wa edit kwa.
Wewe hujui cameraman wewe.
Na akikwambia
Kijana mimi.
Ongeza musicians, artists.
kama mtu edit ni hivyo. Oh, alafu ongeze musicians hapo. Yeah. Sasa tuna models.
Sasa wewe ni number 4 kwa hiyo list yetu. Models kwa hiyo list.
Nyinyi ndio wale watu madem, hata dem bila kumkatia sana, ako like anataka mkue pamoja, ako intrigued kukua pamoja.
Bas, bas, bas.
Kuna watu wengine we work hard, tuna simp. Hii kazi ni kutembea tu hapo kwa
Chuo, schooling life yako. Sasa ulienda Raima najua ulienda Kitwilo ndoka kama ni wapi?
Uongo.
Si huko. Kula mbiti sienda mwandiko ama ni mwondoko ama ni nini?
Mimi hata nimesomea Machakos Primary.
Moboko.
Nikaenda high school Kinyui Boys pale Tala. Alafu
Tala, vijana wa Tala anakuanga mauru.
si, mimi sikuanga mauru, hata nilikuwa nimetulia.
Ulikuwa umechill.
Nilikuwa nimechill, sikuwa na mambo mingi mimi. Alafu nikiingia kole hapo MIT. Hapo ndio naendelea nasoma IT.
Oh.
Oh, sa hapo ndo sasa mambo ya fashion modeling.
Mambo ya fashion naweza sema ilianzanga nikiwa mdogo.
Oh, no, hata
Wacha, ebu we nipeleke tu na rada venye kulienda.
Zile maenzi za 2020. Hata una rada pale pale Mudhini Est. Tukijaribu
Ukishasema hivyo nisha get. Kuna amenikumbusha, okay, way back, I don't know ni 2019 ama ni 2020, makala splash zilikuwa sasa ndo form.
2020 time ya corona. Bas.
Ndo zilikuwa sasa hizo ndo kitu inawakutanisha, and then mnaenda places masansi hawezi come.
Ndio ilikuwa Color Fest.
Naelewa. So tulikuwa tunaenda huko People's Park, Modhini, yani mali kumeje exclude, yani tusi ni
Noko chini.
Lakini kuna kaka fiti.
outskirt lakini kuna kafi, tunaelewa. Alafu wasee wanaenda Color Splash kujienjoy madem, matei,
Gengeton Fest.
Gengeton Fest.
Magengeton Fest. Kwanza Gengeton Fest ndio hiyo time ndo kina nani Militan
Kina Militan.
Mbogi Genje.
ndo walikuwa wameweza mba, ndo
Kina Silas.
Na Silas Gang na Ochungulo.
walikaa. I recall bas.
Ndio hiyo sasa.
Sasa usikii Gengeton Fest ilifanyiwa Macha. Imagine saa hii tungekuwa tunafanyiwa vitu kama hizo.
So imagine sasa ndo nilikuwa fresha macha. Hii ilikuwa show yangu ya kwanza.
Gengeton Fest.
Hata home tulikuwa tumezoea ile tunatokea kwa klabu usiku, mnaenda mnachezewa mangoma, then mnarudi.
Yeah.
So after tumekaa macha, tulikaa almost hapo September, October. Show si ilikuwa imeaudiwa hivi no, December. Ilikuwa Nova hapo December.
No def.
Hiyo ndio ilikuwa show yangu ya kwanza kuenda.
Oh, okay.
Kwanza mori wangu alitupa tenje.
So I think ati alitupa tenje.
Nikaa alitokwa akatupa.
Alitupa, alitokwa.
Sasa usikii tulikuwa saa ujue tuko macha. Si waliingia na zile mabike na zile manganya za kubounce bounce,
Waliingia
Ndio hiyo sasa.
si mnaona?
wamechocha.
Saa
Si mi nilikuwa form 4, ilibidi nimeepa shule na nimekamshow.
imagine tulikuwa tumehang kwa hizo manganya zao.
Shout out to Mr.
Juu nganya
Mulei, by the way, alinisaidianga kwenda hiyo show.
hatukuwa tumezoea nganya zina bounce macha. So after wamekaa nazo, usikii kila mtu alikuwa amehang kwa nganya. So hapo I think na walitolewa kwa mfuko. Sure. Akuwa kwa nganya.
Oh, okay.
Alipelembwa.
Alibebwa tu.
Lakini ni kawaida.
Kawaida tu.
Hakuna function utaenda usikie ukose kusikia cases kama hizo.
Hiyo lazima.
We usipokaa na tenje yako fiti. Hebu tu ushaibiwa tenje?
Nishaibiwa tenje.
Scenario ilikuwa gani?
Bebe, sa misje niliibiwa tenje huko Githurai. Nilikuwa na kale ka iPhone kadogo, kale ka iPhone 4.
Oh, ah.
Na nilikuwa nimepewa
Tuletwa kitambo twenyewe.
sasa hiyo mimi ndo mgeni jiji.
Yaani wewe kumbe ulianza kubol kitambo.
Wapi na nimekaa nao sijui siku mbili.
Maisha yako umezoea kubol wewe, na kucheki.
Mimi nimetoka Ucha, tumekaa mna. Sasa ujue auntie anakaanga tao huko Kayole Chocolate City. So nimekaa, wao wanatumia iPhone kaa wote. Then kuna ile iPhone haitumia yangu iko kwa keja.
Iko kwa nyumba, ni kando ya nyumba.
Iko kwa keja. So sikio ndo nilipatiwa. Then juu nimekaa mtao nataka kuzurula nijue hapa na pale ili ya kujifanya bontao.
Yeah.
Sasa usikii nikajipata givu.
Sasa umeenda tu kuexplore.
Nimeenda kuexplore tu. Sasa sijui design simu ilitoka, like kutoka kwa stage place nilikuwa hadi sikuwa nimeenda sana. Hadi ilikuwa less than a kilometer.
Hujui venye ilipotea.
Sijui venye ilitokwa. Lakini kutoka kwa mat hadi place ni kitu 500 meters hivi.
Hey, ngori.
Lakini nilikuwa nakaa mshamba.
Iza man.
Najua
Iza.
Karibishwa tao.
manze nilikaribishwa tao. Wa.
Kila mtu uko ana ka story kake kakukaribishwa tao. Benja ushaipoteza tenje, mutululu.
Mimi nishaipotea. Mimi nilipotezanga simu yangu ya kwanza. Swimo.
Machakade.
Machakos Academy.
Nimejua. Kwa gigi ya ndama ama?
Ilikuwa gigi ya ndama ile yenye ilikuwa imekujanga hadi Gelian.
Nimejua. Hiyo gig hata mi nilipotezanga simu. Hiyo ndo hata mi ndo nilipotezanga simu.
Ha, ala.
Ni kama hiyo gig tulikuwa tumetumiwa tu wezi.
Oh. Ati ndio ilikuwa entrance fee. Nyingi yeni tu tutapatana. Nyingi yeni tu tutapatana.
Lakini tunatambua Ndama. Shura MC Ndama tunamleta kwa set very soon. Mgoje.
By the way, leo ni birthday ya Ndama.
Ni leo shout out Ndama, happy birthday, hata kama utaona hii.
Ni leo.
Tutaona after ishakuwa. So anyways, back to you. Tenje ulipoteza kwa ilikuanga kwa swimming pool ama uliibiwa ama?
Sasa tulikuwa changing room. Nimesunda huko tu vizuri.
Kwani hujaiambiwa tenje ya changi ka changing room?
Aya cha.
Yaani hadi unatokanga na bag yako, unaenda unaweka mali unaiona ukiwa swim.
Sasa si ndio nakwambia
Ukiangalia hivi iko pale.
Jo,
mimi nilitoka ile nimeiacha hapo, sasa naenda kupiga ngasha ndio niende kwa swimo. Sasa ile naenda kupiga ngasha vizuri, nimemaliza kukuja ile kujipanguza panguza, acha nichukue tenje niangalie.
Oh.
hakuna tenje.
Hakuna. Na ndio show inaanza.
Na ndio saa masaa unataka kwenda kurekod hadi.
Ndio nataka kwenda sasa.
Ah, That was bad.
Hapo ndio furaha inaishi.
Very bad. Mbaya sana.
Usikii mood inakuanga pale, hata uko ulikuanga high aje inarudi zero.
Usi unarudi sober, wa ma.
Uko high lakini unarudi
Hadi ilikuwa mpya.
Ati ilikuwa
sober. Hata ilikuwa mpya.
Ilikuwa mpya hata haikuwa imemaliza wiki 2.
Hata yako.
Walikutenda. Lakini yangu ilikuwa mzee ni vensa after kupewa in my possession sasa.
Wa.
Ilikuwa
Lakini mimi nilipoteza simu ya ufala, ilikuwa Tecno tu.
Wao ilikuwa Ah, hiyo poteza tu. Unataka kuweka Tecno ya nini?
Wewe ulipoteza gani? Ilikuwa gani?
Mimi nilipotezanga Oppo.
Oppo.
Oppo the camera phone. Oppo ilikuwa kali.
Mimi nilipotezanga Tecno.
Ah, hiyo poteza tu.
Na alafu nikarudi kutumia kamtululu. Enyewe unasikianga kaka wewe huwezi buy simu uko nayo the following day ukipoteza. Wewe si ukae tu kwa kamtululu ama
So zako 8.
kama leo utaibiwa iPhone kesho ubuy kamtululu ama ubuy Infinix, hauwezi afford hiyo Infinix.
Kwanza unajua katululu.
Hauwezi afford hiyo iPhone, I mean.
Oh.
Ni ukweli. Unajua nasikianga hizo ni propaganda. I'm not sure if it's true but it makes sense. If you cannot afford that iPhone twice, that ukiibiwa leo hiyo iPhone kesho una degrade, unaenda una buy, not mention brands, unaenda una buy tu simu yenye iko chini ya yenye una feel, ama wade unaanza kutulia
Mama manager to a gardener.
I think
katululu, unaanza kutumia kimtululu.
yangu labda nitumie like a katululu for like one week hivi. Nikuwe nimeko. Unajua sasa unaweza kuwa uko na pesa lakini ziko different place you need like.
Oh, umegather sasa pesa. Oh yeah, I get you, I feel you.
Lakini kurudi kwa Tecno heli tululu.
Ngori.
Heli katululu.
Hata mi naweza sema heri kamtululu kuliko kurudi kwa simu zingine. Kwanza simu zinakuchoma. Na nasema hivyo na niko nazo sijaizitupa. Wa. It's bad.
Danger hazards.
Old is gold.
But sasa si unajua zikiwa hapo ni backup plan ukipoteza hii ingine, unaona?
Na in case ukuwe una bibi wa kukupea joto.
Sinasema simu ndo itakupea joto ama na
Si ndio? In case ukose wewe mtu.
Infinix itakuchoma.
Unaiweka tu kwa mfuko.
Tuendelee. So, Benja, back to you. Ukaingia kwa social nini, I mean kwa style ya modeling.
So high school ulikuwa na model?
Wapi? High school hata nilikuwa msee wa ruji mimi.
Oh.
Ruji, hockey, badminton.
Yeah. DJ Georges?
I see you. Watu ndo hawa.
Yes.
Ndiyo sasa.
Ulicheza like physical. Unajua mimi nilikuwa ruji lakini nilibeba tu ball nikafanyishwa tizi.
Wewe ulikuanga DJ Joseph aliwaitaje?
Ulikuwa unabebwa.
Hata sikumbuki venye alituita.
Hiyo jina yenye alitumia kwa DJ Porter ama ni?
Lakini sasa unaona before uweke kwa team, lazima kwanza ubeba bebe ball, alafu sasa uingie kwa tizi na ukuwe wase sawa wako, unajua kwa tizi si wase wote humaliza. Kuna wale first 11 humaliza na ukuwe uko hapo. Mimi singewezana.
Mimi nilikuwa nachezanga sevens.
Oh, na sevens ndio deadly kwanza.
Ma sprinter.
Ndio ngumu, lakini sasa hapo ni mbio inakuokoleaga hapo.
Ndio ni mbio.
Hapo ni mbio.
Sasa hiyo nilikuwa kapumpum.
Singeweza kucheza.
So high school you never had the nini, the passion ama what was going on?
Hakuna hata hiyo iko inakujaa kwa akili yangu hiyo.
But bado ulikuwa unapiganga maluku ama kulikuwa kunaendaje?
Sasa kitu luku ndio ilinisaidia.
So wewe ulikuwa unapiga tu luku.
Mimi nilikuwa napiganga tu luku mimi.
Una shave unakaa clean.
Grooming tu.
Kushave si kukaa clean.
Grooming.
Grooming ilikuwa tu sawa.
Oh, kuna mtu we producer angalia hapa, unaambiwa inaitwa grooming.
Kushave si kukaa clean.
Si unavaa vizuri siku moja, alafu hizo siku zingine umevaa sandals, sijui makofia ama maudi zimezeeka. Last week ulitupeleka na rada, leo rada. So inaitwa grooming. Every day you wear well, eh?
Leo ni head shot.
Sawa, pole.
Ati kabla ya kununua luku ya 4K, nunua luku 4 za 1K, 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 1K.
Ndio hiyo.
Then blend.
Sasa upi ehe.
Unaweza advice aje juu ya story amesema? Juu wewe unajua hii mambo zaidi.
Iko tu saa, imagine hata grooming si lazima ushinda tu umenunua luku. Unaweza enda tu pale Gikosh, ama Kamkunji, tafute outfits tu hata kaa ni 6. Alafu kuna dungia kama niko event, event unadungia hivi, ukienda event ingine unadungia.
Unadungia vi different but
Alafu sasa unapata in a span of 1 month niko umedungia hizo outfits zote. Alafu sasa si after hiyo mwezi moja, hiyo ingine unaanzia upya.
unaanzia upya. Si ni kurecycle tu.
Ni kurecycle.
Unajua ni gani ulianza nayo, unaiweka mahali unarudi.
Bas. Ama show ni gani? Ja, kuna show, kuna
Some of us even lost count.
I mean, kuna time hata mimi nilikuwa nasemaga enyewe ukiwa na pesa ni kitu mbaya. Unaanzaga kupanga toja zako. So nikivaa hivi Monday, Tuesday, Friday, unapiga toja za wiki mzima. So ukiwa na toja 7, Wewe uko fiti mbaya sana.
Uko chonjo. On mbaya sana.
Unaweza kaa na hata utafua after one month ukivaa zote mbili mbili.
Mbili mbili mbili.
Twice, twice, twice.
Tatu.
Strategy, mtu yangu. So kitu utafua sana mashati.
Mbaya. Ni mati. Sasa
Yeah, shati nayo.
Shati juu unavanga tu once, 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 once.
inatakanga mati nazo unabuy mingi.
Sasa hivyo hiyo nilikuja kujua leo. Unajua kukosa pesa ni kitu mbaya. Lazima saa uanze kujinini.
You know.
Kujiangalia unavaa tu ama namna gani?
Money comes with knowledge.
So fashion has to go with money.
Fashion nao lazima pesa.
So kichele pale lazima.
Kichele pale lazima.
So unataka kuniambia unakuwaga loaded baya.
Yaani matajiri, yaani matajiri.
Sasa hii nitakuwa napiga simu, ni matajiri. Nitakuwa napiga simu, niwekee tu za mbili, man.
Mi
Unajua kama unataka kujibrand lazima ukuwe financially stable. Si lazima ukuwe na doo mingi, uwe tu kuwa tu stable wewe. Ukiwa stable kila kitu itakuwa tu sawa.
So
Kuna wengine wanataka kubrand na hayuko stable.
about branding, you call yourself Benito Brands, eh? Yeah. Is a fashion brand ama iko na vitu zingine
Benito.
It's mostly on fashion.
based on fashion?
It's based on fashion.
Fashion, like kutengeneza fashion ama kugroom wase. Like unajua fashion nasikia iko in terms a lot.
Ebu sasa ebu tuelezee the kind of fashion you are into.
Grooming.
Grooming. Grooming fashion is the kind of fashion that
Like mimi na collaborate na other fashionist.
fashionistas.
So
Is it a word, fashionista?
Fashionistas, a group of fashion people.
fashionistas tuko sawa.
Niko sawa? Damn.
Au usijione sana juu ya hiyo. Kuongeza tu star kwa fashion.
Hata sikuwa najua.
Fashionistas. So kama like collaborating with Tailored by Helen, like kama ako na suti na anadai kuimarket, anani approach, ananiambia, "I have this kind of suit and I need it to be out of sale," unaona?
Yeah. Okay.
So ananitumia picha, mimi naeka status, naeka pamoja na price. If you need the suit, you come to me. So nakwambia bei, tunaelewana.
Do you like wear it or do you like what?
I do.
Unawea unapiga mapicha pale. Okay, hizo sasa
So mtu
Anapiga kifashion.
okay.
akibambika ananiambia, "Benja, nataka suti kama hii."
I need like this one. So there are so many people that wanakujanga wanakuambia nataka kama hii yenye umevaa.
Nataka suti kama hii,
Ka ile fulani.
Okay.
utanishonea pesa ngapi?
And then you direct them ama kunaendanga aje?
Sasa mi ndio na deal nao. Mimi kazi yangu ni kudeal nao, naletea sasa mwenye anashona.
Kazi we ya kazi yake ni ya kushona.
We like we ni kama middleman. We una act between like nini na huyu mwingine.
Oh,
Ndio sasa.
Mi na order lakini sitajua mwenye alitengeneza, na order kwako.
is a fashion middleman mwenye anajua kufanya. Okay.
Wewe mi nakuletea tu.
Wow.
Okay, that's good. I feel that's an also a good one.
So ushaiketi ukafikiria ukuwa unatengeneza sasa?
Nishaiketi nikafikiria, lakini it needs time.
Huh.
Fashion and design is not easy.
Time.
It's not easy.
Right now, before tuanze pod, nimekuuliza about school, ukaniambia that you are still in MIT and yet the course you are pursuing doesn't match fashion and design.
Ndio.
What can you, hebu kwanza anza na kuambia wasee nini?
Anafanya course gani? IT.
Mi nafanya IT.
Manze unadungia IT, wewe ni msema kompyuta lakini wewe unavaa tu vizuri.
Na unafanya model.
Yaani unapigia eh? Sahi can you tell us like sahi umevaa nini? Hii inaitangwa
It's a sweatshirt.
sweatshirt yenye ni cotton imeku hehe uliuli, and then ajinika ni designer jeans, kiatu pale ni ya Puma, man.
Cotton. Jeans. Puma.
Mi nimevaa slides. Wewe usizoom hapo eh.
Mimi nimevaa Adidas.
Adidas. So yeah, nice.
Adidas.
Even from the way you look, you look represented. Yes, that word. Alafu plus a watch, man.
Presentable. Saa lazima kama model ufai kukosa saa.
Haufai kukaa sasa.
Si kama model, kama mwanaume. Mi najua kama mwanaume hufai kukosa saa.
Hata
Sijui mwanaume unakosa saa.
uko nayo?
Niko na saa kwa simu.
Kwa haki.
Si ni saa?
Kama mwanaume hufai kukosa saa, I think.
A watch is a watch. Borake naangalia hivi naona tuko 13:40.
Lakini watch ina symbolize like
Try a wristwatch.
Wristwatch. Na I'm a fan of them.
man.
Ni venye sahi sijaingia, nataka nikiingia PV amenipiga. Unajua ako na collection ufala, ameanza collection. Na zote ni za matacha hapo hivyo. Kuna ya gold, kuna gani. Nataka kwa box kaki hivi mwanzo nasikia pressure.
Lakini yake nimeona ni kali. Yake ni kali.
Ini Kuna zenye za kitambo nilikuwa nasikia zinaitwa psycho, sijui psycho what.
Hizo ndizo mlikuwa.
Hizo za kitambo za wazae ndo walikuwa wanazitambua juu ni wolf. Zilikuwa zinasonga maganji.
Alafu wristband ilikuwa ile ingine inakaa kachuma chuma, alafu unaingiza hivi stuff kaa hiyo.
Bas, bas ndio wako. Siku hizi ni maleather na hiyo ni planyu.
Hii ni raba tu.
Raba na
Usiite plastic.
Oh.
plastic.
Nah, this rubber.
Ndo juu sina lazima kwanza ni degrade kidogo ndo asijisikie sana, una get.
Rubber.
Hiyo ni by the way, ushaijua hiyo ni nini? Ni kama ni
Get yourself a watch. Hata kama ni ile ya wanambao. Casio.
Bana, ile unaweka alarm.
Iko sawa.
the last time I wore a watch, acheni kwanza wacha ni admit kitu.
Ndio nakumbuka kukuja by the way.
The last time I wore a watch, hiyo watch ilikuwanga gift. Ilikuwanga gift ya birthday yangu from a girl. And then like nikivaa watch na, lazima nikumbuke usho, like inakwanga tu awkward, like ushaivaa kitu hivi, it was so significant.
Ambia huyo manzi tena. Ambia huyo manzi.
Sikuwa napenda ma watch, she made me love watches, but you know hiyo design ya kufanya ukiangalia tu saa unakumbuka
Siko. Siko fiti.
Unakumbuka?
Si mimi na oh, mshakosana.
mtu na yuko in your life, si una let go. So si ati ni hey, kitambo
So ayuko in your life.
Hata mi
msee.
Oh.
perfume yangu ni kuisha inaisha.
Na ililetwa
Na mwenye aliniletea.
hiyo ni mbaya.
Sijui nimwambia aje, lakini kuisha inaisha pali huko.
Na bado si ati we sikia Benja nataka uget hii context.
Haikuwa ikae hata.
Perfume bado si ati aliletewa atumiangi, walikosana akaendelea kutumia perfume.
Sasa inaisha.
Kwani mtu anaweza
Na sasa hii ndo inaenda kuisha.
So pia yeye anaisha kwa maisha yake.
So hiyo perfume ukijipigia hivyo usikiangi ni kama unasmelea ama usikiangi
by the nikiitumia hata sikuwa nafikiria hiyo story until nikaona sasa imeanza kuisha and I'm like nitatoa ingine wapi?
So ikakuhit sasa.
Sasa ndo inanihit
Mali ulitoa hii ilitoka
Urudi first.
sawa.
wapi?
Urudi group stage.
Pia mimi kuna ingine nilibaiwa. Na nilibai yangu hadi ilikuwa hadi na receipt hapo. Ilikuwa 37. Nikaleteago hapo.
37. Na umezoea ile koloni ya kurefill na so.
3700. Mi nilikuwa nimezoea kengine na baingi 3 so bana.
Si niko kwako na refill. Chupa inakuanga tu so,
Ka crown.
Si ya kurefill.
alafu
Hiyo na baingi once nikanakwanga kakakato.
oh.
Tunakwanga tu ni twa Waislamu na baingi ka 3 so kadogo.
Sipendi Waislamu.
Ka crown, inaitwa ka crown.
Months ama after 2 months kanaisha nachukua kengine. So mi hii ya 37 msee ni siku ya kwanza unaletewa perfume ya kichele na alafu wewe una expect siku
37 mwa.
Ngiri ngapi?
37.
tatu na unajua hapo uko na jezi, uko na jezi mbili na hata wacha tutoke kwa jezi msee. Dhao tatu unaweza kula siku mingi. Though kuna mtu mwingine hapa hiyo ni pesa yake ya acha nisionge.
Wa, enyewe mafashion designer wana hiyo ndio pesa yake anatumia per day, labda vile anapiga pa
Acha nisionge. Kuenjoy life.
Kuenjoy life.
Tuseme tu ni kuenjoy life. Kwa harakati za miadarati unajipeleka na rada ya hapa na
Hapa na pale. Kujibamba.
kujibamba.
Mnajibamba na 3K.
Siku moja, hata si siku, like hiyo ni siku kwa idle. Umesikia tu unataka ku like kuavutuka fan kadogo, ile siku kwa idle yani.
Oh, uko idle.
Hiyo si ndio yako.
Hujaamua, hujaamua.
Ni yako, sisemi, nasema yako wewe.
Ni yake, ni yake.
Benito, back to you, yeah? Story ya kukuifanya ikue brand ama uanze sasa literal the fashion itself, like uamue this is a thing I want to do. How did you like sit yourself down? How did you even have the thought that I can do it?
Mimi ilianza kuna dem tulikuwa tunasomanga naye alikuwa anaitwa Gabi.
B.
B.
Gabi. Yeah.
Gabi. Shout out to Gabi.
She's back in Kisumu. Ako Kisumu sahi.
Dala.
Ako
Ulikuwa unasomea huko?
alikuwa beshte yangu tulikuwa tunasoma naye.
Na yaka relocate ama?
Oh, alikuwa akarudi home.
Akarelocate, akarudi home.
Okay. Oh.
So sasa ni ile tulikuwa
Unajua wa Kisumu wanakuanga na sianda, ni kama uli like sianda.
Sianda. Sianda. Shida ni facelift.
Acha hizo bro.
hizo.
Si nani amesema? Nani? Who said that? Who said that?
Na ni ukweli. Hey, unaingianga pale TikTok live hivi. Unajua kuna zile una medinazo, unasikia ati natoka Siaya.
CI.
Alafu mavijana wakisikia Siaya wanakuambia hebu rudi nyuma ya kamera hivyo, rudi nyuma alafu uzunguke tu.
Homa Bay.
Ushaipata na hizo pako pale TikTok manze.
Tupe 360. Kwanza kutoka wasee waekewe live.
Kila mtu
Ay.
Wasee wa TikTok wameharibu hiyo stuff.
ako huko.
I think hii ni my personal opinion.
Personal preview.
Live wasee wanafaa waekewe msee ako na 10K followers.
Ah, okay.
Sasa unaingia unapata msee ako na 125 people followers na ako live hapo, sijui anatuonyesha nini.
Si live inapigwa na dhao.
Ni thao.
Ni dhao bado.
Inapigwa na bao.
TikTok ni thao. Kwa hujafikisha thao kanyaga
Kuna watu
Zi haiwezi.
nje.
Labda uingie kwa nini?
bao.
Uingie kwa live ya msee mwingine.
Lakini kufika bao, wase hao wase ni watu wengi. Sasa una scroll mbili live, scroll mbili live. Na si mtu ati anasema kitu ya maana, amekaa hapa tu.
Hata mtu anaweza kuwa aligonga thao within minutes na ametoka hiyo ameingia yake.
Within ako hapo.
Sasa it's a thing they don't know. I think it's a good marketing strategy for you. Unaitumianga sana ama?
TikTok.
Aha.
Lakini siingiangi live mimi.
Unaingianga live?
Mimi nakuanga gram sana.
Oh, IG.
Gram ndo naonanga uko active daily pale hivyo. Sikosangi kuona.
IG.
Gram.
Gram. Unajua watu wako na perspective. Huwa hapendi gram, mi napenda gram.
Sipendi gram.
Mi napenda zote.
Mi sipendi TikTok. TikTok mi naingianga tu pale for the sake of being there, you know.
Anayesema anaingianga siku hizi hata unampata live.
Kitaka kucheka.
Live za watu wengine si zangu. Juu mi nimeinvitiwa na wanakona stories na bamba, so naenda kusikiza hapo pia. Alafu wananiambia ati sa wanadhani ile unacheki ile hype unakuanga nao kwa podcast.
Na flow.
Hapa mi najua chenye nafanya, huko ni yako, mi sijui chenye unaendeleza.
Ni yako.
So mi naenda kupiga kumedi tu, ati mtu ananiambia we tufanye venye unafanyanga kwa screen ma.
Oh. Tu.
Niko like we venye umepanga ni yako, tupange hivyo.
Ni yako. We tupange, mi nikisikia kuingilia.
Mi venye wanapanganga huko najua kuwapanga huko kwa pod, unaelewa?
Wow.
Sindio? Lakini it's a good marketing thing. Kwanza kwa wasanii. Kwa wasanii iko na wasee wengi.
I think inasaidia sasa inasaidia wasanii mbaya sana.
Unajua vienyeji wote wa Facebook waliingia, wasee wote wa Facebook waliingia TikTok.
Waite tu vienyeji. Hawajaanza bado hawajaanza kucomment amen.
Waliingia TikTok wote.
We are still
Banda, utaona tu.
lakini wataanza kuambia if you don't share you die in 9 days.
Agoja.
If you pass this comment you don't love God.
You don't love if you don't comment amen.
Facebook was wild back in the days.
Hadi sasa ni wao. Unajua na sometimes nakanga hivi nafikiria naingia tu out of the blues.
Hadi saa hizi unaingia tu unaenda scrolling.
Hadi saa hii.
Saizo mtu anasema hivyo ukiingia page yake akona 128 followers. Lakini kwa comment section akona 13.8 likes.
Hey, ngori.
Juu amesema watu waseme amen.
Amen.
Amen. Amen.
Juu lazima useme amen. Juu unaamini nisipofanya enyewe watu.
Lazima.
Do you guys believe in that? Like usipofanya hivi ama itakuwa hivyo?
I think hii ilikuwa mentality ya wase wote. Unajua kila mtu alikuwa kienyeji at first. Naambianga wase sisi wote tulikuwa vienyeji at first. Ni vile tu saa hii we are like knowledgeable, tukapata exposure hapa na pale. So tukua hiyo fresha ya kukua vienyeji. I think hata mimi nilikuwa na comment hadi kushare mbaya sana. Sikuwa nataka kuenda, sikuwa nataka kukufa haraka.
Back in the days. Back in the days, back in the days.
So umepata imekuambia if you don't share to 10 people, your mother will die in 5 days.
Unapiga hesabu ya mokoro kukufa.
Na ni watu watano. Heri ni share.
Ushaiona.
Ah, crazy, crazy.
Sasa sijawahi ona juu saa zote huwa na share. So huwa nafanya chema, so sijawahi ona.
Man, come to think of it, eh? Life is fucked up in so much ways. But as long as wewe una push, as long as kila siku unaamka unaenda chenye unafanya, wewe unaendelea tu, just showing up. Does it work for you as a fashionista?
Mimi.
Ama how does it work for you? How do you do your yeah, what is like to show up in your own way, in your own world of modeling?
Showing up like consistency, like kuamka a fashion, a model kiasi kwa
Ashaelewa. Unajua when you ask me what is like to wake up as a podcaster, I have ways to tell you, like when I'm at my lowest, when you feel a burnout. By the way, unapiganga burnout. This is not secret. Last three podcasts we have made, they have had glitches. Sindio? Now every time they have had glitches, we have to reshoot them.
Very bad one.
Like either immediately, kuna yenye tulishoot immediately, kuna yenye tulishoot after a day, you know. And the other one sort of, but hizo ni kama vitu zinakufanyanga ufeel umepigwa na burnout, eh.
Wa, nika unachoka, wa.
So you in your own sector, how do you feel it? Inakuwagaje?
Mimi naweza sema tu modeling iko tu, mi kwangu mi nasikia tu it's a struggle. Si rahisi.
Explain the struggle itself, yani.
Si rahisi kwa
Like
Into details unatupea.
mamorio kwanza.
kwanza for male models si rahisi. Juu unapata Most of the, si, kuna kuwa na Mr na Miss.
Mr. na
So
Yeah, by the nice
Miss.
unapata most of the organizations, they deal with
Miss.
Miss.
Miss because unajua sasa it's all about, unaona?
Hata si tunataka kuona Miss.
So unapata naweza waletea.
Utatuletea Miss. Nice.
Sinasikia naitisha tu Miss.
Niko na Miss one.
Nice.
Niko na Miss one.
Hizo ni 4 awards umewin.
Hizo ni 4 hours.
Nice. Congratulations, G.
Miss one.
Nice.
So mwenye ako available nitampigia kuja
Nice. Lazima ukam naye hapa pia yeye tuambie story zake. Si ndio?
Lazima.
We gonna invite them for the nini? Hangout, si ndio?
Oh, by the way, for the hangout, by the way, tufanye Mr.
Yeah.
and Mrs.
Mr. and Mrs.
Wow, could be a thing.
Itakuwa fun. Yeah.
So unapata hizi organization they sponsor, wanapata sponsors kutoka mostly, na unapata wana sponsor Lush Air, unapata kuna beauty parlor, spa, hivo.
Vogue Beauty, like hizo,
So unapata mwenye atakroniwa kama Miss anaweza pigiwa tu tenze ambiwe, cheki, tuko na project fulani ya kupiga makeup, si utokee.
Massage. Si utokee.
Utaisikia umepigiwa ukaambiwa, kuna msee amefungua kinyozi na adai kunyoana. Unaona? Utaipata hivyo.
So that's the struggle.
Wow.
Oh, so say there are some brands na deals that the miss atapata than the
So zenye
Na it's a
mister.
ndio hiyo sasa.
lot. Juu dem, unajua dem ako na like yeye atakiingia kwa massage ako, spa, kwa
Privileges.
Yeah, yuko.
beauty ako, yani kila kitu ako.
Na spa zimework siku hizi. Na si spa zinafanya both boys and girls siku hizi ama?
Unajua ina depend.
Ye, utaenda kufanya makeup kama mwanaume?
No, si story ya makeup.
Utafanya wewe tunajua unaweza. Oh.
Sikuwe fala.
Wewe
Sikuwe fala, we upo nini?
Inategemea spa inataka nani, inataka female ama inataka male.
Alafu spa mingi saa hii like ni beauty like therapy, then wanaongeza spa like as an additional stuff. So ujue wao hatataka kuweka contract ya spa at a different person, alafu weke ya beauty huku mbele at a different person.
Kama, oh. So the miss will take care of it all.
Jua na
Yenyewe nika struggle hapa. Uh-huh, go on.
Wow.
So ndume inabidi sasa una work na some of the organizers wenye wali organize. Unapatanga unaweza kuwa organizer moja hapa kona menswear, unaona ana dealing na masuti. Unaenda una create portfolio yako fiti, unamtumia, anaangalia hivi anasema, oh, by the way, I was in your event na nilipenda work yako and we can do a content with you. Unaona?
Wow.
So anasema acha nikikuja na outfit mpya nitakushtulia twende tufanye. So hapo ndio unapata, but the modeling pays, but it depends with how you brand yourself.
Modeling page.
Personal branding.
I think branding is everything. Right now, branding is everything.
Branding is everything.
You have to brand yourself in a certain way where you have your own community and the people target audience. Yeah.
You set like your profile, kitu kaa hiyo.
Uh-huh.
Ndio sasa.
So modeling kwa boys, unajua modeling kwa men inakuanga a bit tricky, a bit tricky.
A bit crazy, weird. I don't know how to call it, but it's iko na ka hik.
Wa hata mnasikia like ulikaje ukafikiria, did you get like negative feedback kutoka mamori wako?
Kuna ka kitu fulani tu
Juu si tukuwa shule tulikuwa tunaona wasi wanafanya modeling. Sasa tunajua modeling ya madem, lakini sasa kuna wale mamori wanafanya modeling. So kuna ile ka hadi points, mkitoa points za kugonga msee like my headshot, mna huyo wa kumodel headshot zinakuja
zinakuja
Zinakujanga
haziwezi kosa.
kuflow.
mingi.
Na kuna muri wetu anaitwa Amo, hizo ndo anajua kutoa. Haki ya Mungu anatanga ma headshot. Ile masaa kwanza utaraji wewe kwanza kama umemtarget, umemsemea tu kitu kadogo, we jua hiyo siku before ishe, we utakuwa subject of the topic.
Ndio hiyo.
You will die.
You will die.
Sasa uko ongeza unafanya, tuseme unafanya modeling. Ai, ai, ai.
Unaongo moja.
Moto.
Headshot. Kila mtu anaisha, kila mtu analala flat down.
Huwezi kaa hapo. So ilikuwaje kwako?
Feedbacks zilikuwa mingi. Kuna wenye wana kuencourage, kuna wenye wanasema, Benja,
Yeah.
Obvious najua madem lazima waku encourage.
This is when you are starting, ama ni sahi, ama ni at which point in your life?
Madem.
It's always continue.
Any continuous criticism in terms of good and bad.
Lazima. Lazima.
How can you range it? Bad ni mingi ama good ndo mob?
Naweza sema good ziko ndio mingi.
But there must be negative criticism.
Lazima itakuwa.
Of course uko sawa. Mi niliona, let me quote this.
Uko sana kitu iko na negativity.
Hata sijui kama, let me check if I can see that DM on my Insta, man.
Uliona?
Kuna nigali kama hapo tu akaniambia, "You guys are doing such a good thing." Then the but ndio nataka nisome. Let me check, let me see.
Alisema the bad.
But the but
Oh, bad. So hata nilisikia by the way MC akisema like utaipatana, oh, umepata.
let me read. Acha niseme. Alafu I can actually quote this nigga, manze.
Nilifeel na nilimwambia tu wagwan, sikumwambia sipendangi.
Hata nilikuwa nataka kusema
Alinitext, eh? Look at this, alicomment on my nini nini. Acha nisome. So this nigga, sitasema jina yake for the sake of two. Then akasemaje, "You guys are doing a good thing,
but
but mbona mnashindia kuleta wanaume solo?" And then akaeka emoji za kusema, akasema, "Secondly, why don't you have a major topic to talk on? You guys just talk for the sake of talking." Nigga, fuck you, fuck whoever brought you to this fucking house. I don't give a fuck who you are.
Lakini
We talk what we want. We talk everything that we want, man.
hizo idea ako nazo,
We unaweza anzisha yako uongee hizo.
unaona hizo idea uko nazo, mtu anazichukuanga afu unaiset na hapa nyuma pa ni hivyo unaikalia,
Si ati ideas ni mbaya. We love ideas, but when you try to cross the line, man, have some respect when you're giving ideas.
ama afungue yake afanye hivyo.
Pia anaweza fungua yake. See, everyone can do it, so you can also do yours,
Mtoto ana idea. Haijafungwa.
Haijafungwa.
eh?
Anaweza jaribu hivyo tu, labda hiyo ni idea yake.
At a light note.
Hata nilikuwa nasema by the way, ni rare sana upatane na wasi physically. Huwezi uko mnapatana na wasi physically wako na negative feedback. So negative feedback wanakuanga tu wame behind a phone.
On behind bars.
Hata kuna siku utapatana na msee live akwambie like mnafanya kitu mbaya.
Yeah, live. And when you meet people, the comments are mwah, hadi unasikianga unaendanga home ukismile.
Perfect.
Mali utaipata negative, as far as I know, ni kwa online and stuff.
Online.
Ama zako zimekuaje?
Online. Na hata hizi anonymous messages.
Na alafu
Ya, si ndo hizo ma anonymous.
Na zote zimetoka kwa pseudo account.
Hai.
Utapata ati account iko na 40K.
Oh, so wewe unaekanga hizo anonymous message, okay.
Saa ingine si inabidi unaweka uone.
Unaweka ndo uone nani haezi sema hii aki, okay. Ah, that's good. I think I should be trying to do that ndo nisikuwe najua ni nani.
So utapata msee ako na like, utapata msee ako na 1 million followers, mtu ako na 800, mtu ako na 100K followers, akikwambia like stuff kaa hiyo.
Hawezi.
Juu yeye anajua what it takes kufika hapo.
It's just the niggas mwenye unapatanga huyu nigga amelala si bed sitter, single mattress ameweka kwa kona pale na amelalia hivi.
Hata hiyo account unapata iko
Ana text. Hao ni wale wanasemanga hadi tumebuy Bruna wa 100 million, msee, we are rich.
na sasa hiyo anatumia configuration ya VPN.
Anatumia VPN kucomment hiyo.
Anazunguka akitafuta IP address.
Ah, sawa we juu
Reconfigure, tuma configuration tena.
reconfigure. Crazy, crazy. Ah, so bad criticism umezipata, how do you handle them? Kuna moja yenye shai kuitu kaona wa
Niliekanga anonymous alafu msee akasema, bro, umeingia kitu unajua inakuanga ya kishoga msee. So I was like, do I look like a gay to you?
Ina what the fuck?
Bebe, lakini zi ni ati saa wasi hufikiria modeling, maboy modeling, hiyo ina associate na wasi like wakushoga.
Mbona mi sifikiria, mbona hata hiyo ndo najua hiyo, sijaifikiria hiyo.
Juu like unaenda kukaa walk. Wasi hivyo ndivyo wanafikiria au outside here.
Zi, hata ya mwanaume
Hebu listen to people's thoughts usikie.
Watu mko na low mentality, man.
ya ndume ikuangi catwalk, madem ndio catwalk.
Ah, lakini common sense iko, man.
Ya ndume ya mamori inakuanga horse walk ama man walk.
Na Mamorio. Oh, kuna horse walk.
Horse walk bana. Na ama kuna ingine niliona baboon walk, man.
Wow.
Gorilla, hadi kuna gorilla walk umecheki.
Gorilla
Mtembea hapa.
Hiyo achana nayo hiyo.
Hamjacheki? Hizi vitu zina trend Insta.
hivyo tunatembea na nne. Sawa.
Sa si ndio hizo?
Sawa.
Ni vile huwezi inama hapa.
Sa kuna venye anatembea tu hapa hivi like unacheki yani eh.
Oh.
So ya ndume inakuanga horse walk, ikuangi catwalk.
Horse walk.
Lakini bado kuna mandume wanadungia heels kufunza madem, unaona? So unapata wengine like watu wengine wanaichukulia.
Sasa hapo ndo kitanzi. Hapo ndo sasa shughuli inaanza, man. Juu saa mi nimeona Muru amedungia miles pale kidogo, tashwishi.
Why?
Though mi nilisema na kuanga na dera miuva nikipika mahamri walai na pilau nakuanga nayo.
Na pilau, na pilau. Na biriani.
Hata mpoa anajua.
Biriani.
Like, ndo tukipatikana unajua excuse muhimu.
Yangu ni ya kutengeneza pilau.
Ai. So ulianza kukuwa na hii passion after umeenda MIT ama eh?
Actually ni after tu nimeanza hivi MIT, stay sahau date. It was 1st of July 2023.
Hadi unakumbuka date. Hey, deadly.
Nili crown yangu 6:30 PM.
Hadi time. What is one best moment of your life you remember, day and time? Tell me.
2024. That was July date, I think.
Usiseme.
July. Na, sa
July.
July.
July, I can't recall. I thought I knew, but
Hiyo ndio ile siku niliendea uanga bad, so huwezi kuwa una remember.
that's why nimesema siku ya.
So nakwambia 2024 July, I think it was date hapo 16.
Oh, your first automobile. Yes, you can say that.
Yes, my first one, my first one, yes.
Yes, the first.
Nilikuwa nasikia others to come.
Unajua kuna others to come. Yeah. So the first one uliendanga Uagabad July.
Zinafunguka.
The only date I can recall like that is my birth date, man.
Niliendea July.
And time.
Wow. Sijataja hata ya birthday.
But mi hiyo ni mkuru aliniambiaga though. Ilikuwanga saa 6 usiku.
Wait, ile siku ulizaliwa. So uliambiwa.
So ilikuwanga 12:42, man.
Mnaulizanga.
Ah, mi nilienda nikauliza mzee, then akanipea kale ka booklet fulani.
Kwani hata mimi nitauliza mkono.
Nikakapitia hapo hivyo, nikapata hadi majina, nilikuwa na majina mingi zenye situmiangi bado.
Mimi sijaifikiria, sijaiuliza hivyo.
Haujaiuliza? Sasa usikii, mi nilionaga, sijui nilionaga kwa mtandao msee tu ameweka akiuliza mzazi wake, then mi nikasema lazima niulize.
Hata mimi sasa naweza nikienda home tena niulize, hata mimi nisikie kulifanyika aje.
Sasa hebu enda ulize and then ama umuulize the story ya kuzaliwa kwako msee. Usikii kuna story utaambiwa hivyo hata utacheka uishe.
Usikie unajiangalia hivyo unasema, ah, uongo hii kwa oh, si mimi.
Bana, usikii mi nilikuwa naambiwa hivyo nasema uongo, haiwezi. So mi yangu iko na drama.
Wa mimi sijaijaribu, sijaifikiria but so
Hadi majina nilipewa zote zilitokana na hiyo drama, msee.
ujaanza drama saa hii.
Ah, drama sija.
You are meant for this.
Ah,
It's a calling.
it's a calling, man. It's a calling.
It's a calling.
But I'm not dramatic. I'm just more of a yapper and a talkative person. Eh? Dramatic si vile.
Dramatic tuliachiwa sana.
Bas, bas, bas.
That's the point.
So hiyo time at umesema ni 6
6:30 p.m.
Six bad.
6:30 p.m. ndo ulikuanga crowned Mr. MIT Machakos.
Ndio hiyo sasa.
Very nice.
Wenda uli horse walk vizuri.
Congratulations. How was the feeling, man? Ulikuwa unafeel aje?
Mi nayo siwezi kudanganya, nilishtuka hadi the following day.
Eh? Au unajua unaweza win?
Sikuwa najua, mi unajua kulikuwa na kompe z man.
Hakuwa una expect, si mtu kuanga na kale ka hey kaka. Wewe ukienda kuwin na hujai kuwa na kale ka feeling this is my time to win.
So mara ya kwanza unaweza kuwa uko sure, lakini uko sure like 10%, 90% uko unsure. But like the second that time unaenda, sa unakuanga umegain at least confidence, unajua hii kitu naenda kuipiga.
Na ilikuanga time yako ya ngapi kumedal?
Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza.
What a nigga, ani wale wase tulikuwa tunaongelelea last episode, wale wase utry hivyo then ina work all of a sudden.
Hivyo direct.
Na unajua inakuanga ngori.
Na one time
Inakuanga
Ikiwork one time inakuanga ngori juu ka struggle uja struggle sana. Ulifanya tu we ni stars zili align ukafanya kitu perfect.
manze.
Unajua next time unaweza kuwa umefanya venye ulifanya hiyo last time na ikose kuwa kivu.
na ikose kuwa
Juu game si changes, modeling fashion of course, game ina change almost every time.
Lazima ibadilike.
Sindo? So how did you like ulilearn hizo
Mimi hata nikiweza kwambia niliingianga training event ikiwa Friday, mi niliingianga training Weno.
change? Siku mbili.
Siku mbili
Na ukawi
Ah, hii ni talent.
kwanza niliingia Weno usiku.
Hii ni talent.
Niliandikisha jina usiku, Thursday nikaambiwaje wewe kuja training.
Welcome training.
tokea.
Sasa mimi nikaingia hapo niko zile za hawa sasa wanajua ku step man. Mi hapa mi ndio siradi shit.
Wewe juu uko zero.
Wewe ndio unajua. Na ukafunzwa na one let's say just it's like 2 days, just 2 days, eh?
So mi nikasema just 2 days.
Eh.
Nikaangalia vile trainer anafanya nikasema hizi naenda kuzifanya nikitembea tu kwa barabara.
And let me ask you this, huh?
Kustep ukistep.
Have you ever, like, before that, did you like try the modeling itself ama?
Sijawahi jaribu.
So you want to tell me hiyo ndo time tu ulipata tu the ilikuanga ni ile certain full feeling of unajazwa na roho na kuambia hii ndo kitu nataka kufanya.
Hii ndio kitu nafikiria kufanya.
Mabeshte wangu ndio waliniseka wakaniambia, kijana unapiganga luku, so fanya hivi, tebu jaribu hapa, leta hiyo luku yako hapa, alafu sasa kwa hiyo luku jaribu sasa kupeleka hizo miguu vile unaona hawa wakipeleka.
Jaribu huku. Uho walk.
So ni miguu tu ulikuwa unahitaji kulearn.
Ni miguu steps tu.
Walking to
Walking kidogo pale mi naweza tembea kaa niko na miguu tatu wala si ati nini ama nini wala.
Bedhina kwa ngumu, si rahisi.
yeye akifanya horse walk labda ufanye wavo walk.
Gorilla.
Wavo walk.
Ah, that was bad. Take that back.
Wavo walk.
Stupid.
Back to the center.
Bas, back to the sender.
Yeye labda ufanye wavo walk. So but oh, endelea, endelea.
Hivyo ndio nilianza. Alafu sasa siku ya event unajua kuna kuanga na ile stage fright.
Aha.
Yeah, stage fright
Umeshtuka.
By the
day one. Hata si tukiingia kamera before tuingie ingie hivi. PV kwanza alikuwa anashy na kaa kwa kona.
Nani huyo?
PV alikuwa anashy anakaa kwa kona.
Ako wapi? Ako wapi?
Mi pale sikuwa naweza angalia kamera hivi. So ni kama ni kitu, lakini it's a thing that I think people
Hata sahii haezi angalia. No wonder ako na shades.
Ah, hizo ni za mambo zingine hizo, ni unacheki lighting. We fala ni so si, na, sikosa, mi uangalia, sinaangalia, lakini lighting ni more pale, lakini nyinyi naona mmezoea, mi sijazoea.
Ni shades zinaangalia kamera, macho iko.
PV mwanzo hiki kinakuaga kidoa ukikuja kwa hii podcast, huu ndo ule msee mjinga utaipatana naye hapa.
By the way, unajua naonanga wasee wakimo hawa wasee wanajipaka mafuta like wanaenda ku nini.
Oh, wakienda kumedel kuunga ile za kuunga.
Oh yeah, bodybuilder.
Unajua niliona wengine wanafanya modeling. Si unajua kuna kwa like na competitions mbili. Kuna hiyo competition ya wasee wameunga na kuna wasee wanafanya modeling wakiwa wameunga na kujipaka pia mafuta.
Ah.
Inategemea category. Sasa hiyo category ni inaitangwa
Oh, so ni category.
Hebu tu show hiyo.
beach ama summer wear.
Oh, without clothes.
Sasa hapo ndio unaenda hapo umedungia eh?
Haujaamua kuingia huko bra, hujaamua kuingia gym ama gym is stressful, you cannot.
Gym tunapiganga pole pole tu.
Lakini wewe unapiga ile ya ku keep fit like kukaa Kuna
Ya ku keep fit.
Kuna
Mr.
ule ana body
base.
Kukauka.
weight.
So unaonanga venye nyi uniulizanga mbona nakuaga tu fit fit. Kuna base huko area tulikuwa tumejengewa ni ya kijiji.
Waambia kamera.
Ilikuwanga mse simwambie kwa Fabi kuna itangwa hivyo.
Kwa Fabi.
Sasa hapo tulikuwa tunapatana kitu saa 10 hivyo majioni. Mnaenda hapo mnaanza psych, mnaanza warm up, mnaingia kupiga hapo. Na ni zile za mawe, zile mawe za kujengwa blocks.
Oh, hiyo ni ya kuinua mawe, hiyo si gym by the way.
Mawe, si ni mawe.
Watu wanafaa wajue difference.
Kuna difference.
Kuna mawe na kuna chuma.
Eh? Si ni mawe na gym.
Kuna mawe.
Chuma si ndio gym ama umekula chuma, umekula gym.
Chuma na
Hiyo ya huko ni kuinua mawe.
Hiyo ni kuinua mawe.
Sikatai hiyo, lakini sasa it was a good thing. Sasa iliisha. Walitoaga huko kukajengwa mavitu.
Inakukeep fit hapa na pale.
But ilikuwa gafiti, ulikuwa mnapata na mbogi kama ya mtu 10, same age.
Kila mtu set yake.
Story hapo kila mtu mnapiga set. Then wasee wengine, kuna wasee wengi uliingia kutumia hadi ma steroids, siku hizi wamejaa mbaya.
Acha.
Unaona wamejaa hadi wao ndo wanaitangwa ma club gigs, kina kaka.
Wanakaa flako.
Wamejaa kujaa. Na tulikuwa tunapigana na wao tukiwa tu hapo tu dik dik.
Mkianza.
Tukianzanga. But it's a good thing. So huja plan kuingia,
Hizo za
Mimi ku keep fit, mu keep fit.
but hujaamua kuingia
hizo model za ya.
Iza mo bodybuilder saa bado bana.
Bado.
Acha kwanza ni enjoy pageantry kwanza.
hii yenye huko inaitwa aje?
Beauty pageant.
Wow. I'm so bad at fashion.
Na
Beauty pageant. Mimi hata nimesikia leo.
I mean, I know nothing about fashion right now.
kuna kwa beauty pageant na high fashion.
Lakini nilikuwa najua beauty. Beauty?
Beauty pageant na high fashion.
Na oh, high fashion.
So I fashion.
Na zote ziko na different works.
Okay, can you tell us what's the difference?
Beauty pageant, you're not limited. Unaweza fanya what you want, unaona? But for high fashion ni designer.
Oh.
Sawa, mnaletewa outfits, designer anasema this outfit inafaa kuwa na work.
Ana set.
Alafu kwa beauty pageant mostly we do smile. Tunacheza na attitude, lakini for high fashion no smiling. Lazima ukuwe na jawline.
Unabonda. Unaweka ile
Ile jawline sasa. Unaweka hiyo jawline alafu na uko serious tu. Like hata ukiona best yako na alikuwa unakumbuka hakuna kusmile, uko
Amekusmailia mbaya.
Na dema akikufungia kajicho.
tu hapo. Hata
Bebe.
Na crush, wacha dem crush.
ukifungiwa.
Ah, ni fashion tulia kwanza niambie crush ni nini.
Crush akikufi.
Alafu tuendelee.
We tulia, tutaendelea na kwa serious baadaye.
Sasa hapo ndio umeharibu.
Hapo ndio umeanguka mtihani.
Hapo ndio umeanguka.
Umeanguka na umepita ile ingine.
Sasa usisahau unaweza kuwa umeanguka hii na umepita ile ingine.
Usahau, a win is a win.
So hapa crush pia anaweza kuwa inamba kaa uko nayo ama date kaa uko umeitisha, unaona?
Wakikutoa unaenda.
You see?
What if alikuwa ametumwa?
I love the way you are thinking. Unajua wasichana ni Madelila na Majezebel.
What if alikuwa ametumwa?
Nishaanguka kwa temptation.
Nashangaa mbona Pokovajo
Nishaanguka kwa
amenyamazia hiyo point hivyo.
Mimi singefikiria twice. Ai, ni hapo na hapo tunaenda hivyo.
Hiyo temptation una flow nayo. I think
Kuna kwa na wasee wenye wanakujanga show kuku hivyo.
aha.
Like ana target.
Wameambiwa na Hopotenda ama
Anakaa hivi anaona, huyu msee ako na potential ya kushinda, wacha tutafute weakness.
Wanaangalianga potential na venye umepiga, venye wewe ni muandi ama ni namna gani.
So anajua, huyu anaweza osha beshte yetu, so tutafuteni vile tutamtoa.
Oh, timing.
Tutamwangusha.
Okay.
Tutamtoa timing.
Wow.
Na alafu unajua watu wengi hutumia wasichana.
So kama
By the way, wasee wengi hadi ukicheki mamovie mingi, downfall ya wasee hata main character inakuanga through a woman.
Bas.
Right?
Everything. Si hata kila kitu.
Ladies confusion.
Anything that involves men.
Ladies confusion, man.
Anything that involves men, ladies ndo madelilahs.
Kabisa.
Anytime.
It's not that I love the gender. It's good. We cannot stay without women, man.
Yeah.
No, wewe unapenda tiris? Tuanze hapo. Unapenda matiti? Mimi napenda matiti, bro. Naga, oh my. Titties.
Series for life, series for life.
Oh my. Oh my.
Maziwa.
Ay. Na sianda. Ah, mimi niko we.
Sianda.
So I appreciate it, man. I appreciate it, man.
Mi si uko kwa big sianda.
But sasa when it comes to
A village one, a village one. Unajua kuna ingine,
si ile.
Una overload.
kuna zingine akitoa nguo zinaanguka.
No, I hate over exaggerated things.
Oh.
Over exaggerated, but I love things that are look moderate.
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 You can do it so good that you feel like you back to the set now.
Average. Petite na sianda.
Umesema uko na mpoa, by the way. Unaweza shout out to him ama aha, ama itakuwa deadly.
Na ujue huyu akisikia jina yake ni hivyo umempoteza.
Kuna mwingine?
Wewe jua tu.
We jua mwenye amesema hivyo ni yeye utampoteza. Unaweza toka hapa kwa set hata akaa si manzi yako, by the way. Unajua hivyo?
Lakini si we can be friends. Si we are friends, so we can be friends with your girl. It's normal, you see.
Yes, you see, friends.
Uzuri tunasema a girlfriend, unaona?
Hey, hey. Ushatuleta hapa girlfriend.
Benja, oh fuck, Benja umesema hivyo nikakumbuka kitambo. Kuna this story. I don't think if you're comfortable talking about it. Back then, your toxic relationship, you had one. I feel, I don't know. Mi niliambiwa tu story kachikachi.
Hiyo na ilikuwa mbaya.
So
Ilikuwa bad.
hii ilikuwa, wewe ukisikia ilikuwa mbaya, wewe ilikuwa mbaya.
Hiyo ilikuwa mbaya. Na ndio ilikuwa ya kwanza.
Wacha ufala.
Manze, ndio ilikuwa ya kwanza.
Shit. So your first relationship yenye imekuonesha mapenzi ni nini ilikuwa that wild.
Achana nayo, hata sitaki kuongea.
Lakini si ni mzuri ulipata lesson at first.
I wish I learned. Huwa
Lesson ya kwanza iko better kuliko lesson ya
Nililana
alilearn.
5.
guy.
Alilearn. It was so bad, man.
Nijikute tena.
It was so bad.
Yeah.
I didn't think it could get that bad. Then when you see your close friend, ama someone you know, when it's getting that bad to a point where like, in extend life threatening things, you feel it, hiyo imeenda extend sana, hiyo imeenda mbali.
Oh, mi hatujaifika hapo. Lakini yangu ilikuwa bad juu nilikataliwa face to face, akachagua huyo mwingine.
How bad was it? Face to
Face to that was bad.
Mlikuwa nyote hapo.
Imagine tulikuwa sisi wote hapo.
Yeah.
Akasema siendi hivi, I won't
Inaenda
Akaenda
take a wrong turn.
hivi.
mwingine.
I won't take a wrong turn.
Na wakaenda pamoja.
That's toxic. We are about to talk about toxic relationship right now, manze.
Na wakashikana.
Lakini hawakuenda sana. So that was my happiness. Hawakuenda sana.
So ulikuwa unawafuatilia, so bado ulikuwa umeko invested na that shit. Hakuwa ume move on, kijana.
Trust me, it's like, if ni love yako ya kwanza, utafuatilia, utokangi ati unajua.
Oh yeah.
You walk with them.
I feel that's true.
Yes. Atakaa huko hapo, kesho usikie wanapita hapo, lazima utachunguza wameenda wapi, ni wanafuatilia, ulize ulize hapa na hapa.
Nah.
Lakini saa hizi usifuatilia.
Mi mtu wangu huyo wa kwanza hata sijui ako wapi wallahi. Mi I like to move on so far. I like to like, we tumemalizana. Ah, mi nataka kusonga nijue rada ni gani. Hey, hakuna story za ati kukaa the same place.
Lakini uzuri ni milima ndio ipatanangi.
Thank you. So you have to just like, kama ni kuisha, isishe kwa ubaya. We ishe tu juu haikuwork. Si vitu haziwork. Ishe tu juu haikuwork.
Haikuwork.
Eh.
Haikuwork. Lakini at least in future at least niliwork kidogo. So unaona, so after amekuwa your first love, then like akaku heartbreak hivyo, bado unakuanga na feelings, lakini ile feelings ya kutaka like kuonja tu, like uko hapo humtaki, as in sahi mkirudiana, sahi mkirudi,
Ah, hapana, hapana bibi. We ni msherati. Huyu kijana ana justify usherati.
sahi zi
TV
Ati ukiachwa, we hata kama ni miaka 10 bado utakuwa unataka kuonja.
sahi kuonja lazima, lazima.
Ah, wewe. Ah, haiwezi.
Lakini saa hiyo
Unasonga, ukaa unasonga.
unfinished match.
sitakuwa fested like kiakili, sitakuwa na feelings hapa, like nataka nisikie venye ningesikia.
Oh.
So haukusikia?
Sikusikia.
Oh, it's bad.
So lazima ningetaka kusikia.
It's bad. That's the bad thing.
Sasa ingekuwa ulisikia ungewafuatilia.
Now I feel like that's the thing now. I feel that's the problem, man.
Hapo sikuwa nimeonjeshwa wadau.
Saka hukusikia utamu. Ka hukuonja. Pole, man.
Hapo sikuwa.
Unaonanga kitu ni kama, and then there's that campaign ukiona alikuacha akiwa bado hajaiva venye ako saa hizo.
Bana.
Alafu kuharibu sana.
Then tusema aliglow kabisa. Na ukuonja, bad.
Saa kuharibu sana.
It's bad.
Unajua hiyo time nilikuwa tu ganji, lakini sile ganji ati ya niko na ganji ya kununua tu chocolate. So juu alikuwa cousin ya rafiki yangu, best friend
Oh,
Kwisha.
yangu, so anytime tunaenda home
Haikuzo.
Hi, cousin. Speaking of cousins, hebu.
juu tuko na huyo si ni best friend yangu, so una date cousin yake. So anytime tuko tunaenda tao, nilikuwa narudi na chocolate. Juu lazima tupitie kwao before niende kwetu, na lazima saa niende nione manzi yangu before my sasa unajua hatungefanya nini kwa wazazi.
Kwenu. Lazima.
So nilikuwa nimeinvest a lot.
Haiwezi. Ati amngefanya kwa wazazi.
A lot kwa wazazi.
We mafi nini? Yai wapi?
Kwa wazazi.
Sasa wewe nini? Ona huyu kijana.
Kuna risk takers.
Nakwambia kuna risk takers.
Nyinyi mnajaribu kila kitu. Sa heri tujaribu kwa wazazi kwetu home kuliko kwa kina dem.
Sasa mi kwetu home ndo siwezi.
Na lakini huko utakatiwa miguu.
Huko ndo singeweza yani. Sasa kwao ndo nilikuwa nadhani ndo iko better.
Unajua
Wewe usikii. Wewe usikii.
nimeona uju.
Alafu kwao unajua kwao, so, let me speak back.
Yeah.
Kwao kulikuwanga na tu vitu tutamu, yani sikuwa nataka sana kuja kwetu, nilikuwa napenda sana nikienda kwao.
Kwa juu kwa like, wako soft, wako financially pahali.
Vitu maisha ilikuwa soft yani. Mi na tusichana tuko na pesa, sijaielewa shida ni gani.
Kuna test.
Mi msichana ako na do, kuna venye yani.
Kwa vitu ziko kwa fridge.
Baraka yani unaulizwa ati ndo jezi mpya ya Chelsea.
Kwenyu ziko kwa shamba.
Oh babe, I'm gonna get you this. Yes, I love that.
Damn it.
Kwanza ananiambia which one is the home and away kit? Ah, let me get you both. Oh my, oh my.
Player version ama fan version.
Mi borake asiandike jina yake hapo nyuma, we are good.
Culture.
Niliona siku hizi wanataka kuandika ati ni wangu, ama
Jaribu uone.
Jo ati azi jina, ati anataka kuandika jina yake na birthday date yake.
wanaandika
Kama namba.
anaandika namba, alafu hapo juu
Anaandika na kama anaitwa, kama ni Mwende, kama ni date 10, Mwende 10.
Mwenzi. Dot 9. Date 10 mwezi wa 9.
lakini si mnaweza tengeneza zinafanana. Andike, naona wakiandika aje, Mori anaandika she's mine, alafu dem anaandika he's mine.
Oh, I'm hers. Okay.
Okay.
Ama kitu kaa hiyo.
Sam kitembea hapo nyuma.
Kila mtu anasoma it's opposite.
Yeah, hiyo saweka ushaamua kusettle, yani hiyo field.
Hiyo inatakanga sasa mtu ameamua kusettle.
Yani kama field, yani ushachoka tu, yani we sahii unaenda kuoa, sahii story udai au dai. Ama PV story anadai. Story unadai.
Nilikuwa nafikiria niko karibu kuoa, but as time goes kuna kitu inaniambia, bado
Then kitu ikakuwa
No, bado.
kijana, bado.
mi hata wacha mi kuoa, hata kufikiria sikari.
Still early. Enjoy your youth.
Budang, I don't know why Buddha keeps on keep pushing me every time. Like we have a serious talk, the last thing anamalizanga nayo ni ati niletee msichana tupeleke tukadhee kwa kikao, yani ruracio, tumpeleke ruracio.
Oh, tumpeleke rura.
Every time we have a serious convo, the last thing ni hiyo, niletee msichana tupeleke
Ati
Mi mamorio
ruracio.
hujachoka na kubisha.
wangu wengi sa.
Mi itabidi wamechoka na kuniambia hivyo.
Mwambie atulie, bado uko kwa soko, unachagua nyanya ni gani utaleta nyumbani.
Ngori sahi sa utaoa, hata utaoa aje sahi? Utaoa mpe nini?
Si chakula.
Utaoa mpe nini? Like, no, it's not about the food. Like, you have to be doing something. Like, you have to be progressive in so many ways.
Unajua hiyo natoka kutoka manhood to adulthood.
Adulthood by the way.
I mean, I feel
Na kushift si rahisi.
Juu ukimuoa, the next thing mnapanga ni mtoto.
you, man. Responsibilities zinaanza kupile up. Sahi ukiwa solo hadi unaweza lala njaa juu uko tu sawa nayo, si ndio?
Acha kulala njaa.
Pivi, hata wewe si unalalanga manjaa masaa ngapi?
Mimi naweza toka nikakule fish balls za mbao mbao pale tatu nikuje nilale.
Thank you. And then hata samosa, naenda nakula samosa tatu.
Za kinde unajaziwa kachumbari.
Bas we unaenda kejani una
Na anatoa ile ngozi ya juu ati ya asubuhi. Anakula ndengu.
I feel like sisi wanaume tunakuanga na survival rate ingine tu, like we must survive, it doesn't matter.
Anywhere, tuko hapo tunaweza survive.
And it's a good thing because survival instinct It's a good thing, man. We fanya everything you are doing. Baraka, you are not killing anyone. Baraka, you are not stealing anything from anyone. Do whatever shit you are doing and do it to the maximum, man.
Lakini pia ukisikia kuua mtu, ua mtu.
Push it.
We bora kuna kaganji.
Zi kuwa watu.
Kichele, kichele, kichele.
Na speaking of kuwa watu, niliona story ya Maimai wasichana wanauzwa.
Wa by the ile BBC documentary manze,
Manze.
Ehe.
hiyo ni mbaya wa
Nilisikia wakisema investigations zinaendelea.
And then no, that was in the, niliangalia documentary yote nikasema typical.
bana, lakini
It's just typical. Like these things have been going on. Ni venye hazijai kuwa covered.
imagine. Lakini mimi fikiria hiyo inakuanga. Unajua nilisikia watoto sijui wa miaka,
13, 30, 12, 12.
BBC inajua kila kitu. 12, 11.
so mwanaume mzima like kuna unajua
Wa trailer.
That was the thing. Now there's I'll quote this, I'll quote Wariara Ivy.
mi kuna vitu siwezi fanya. As in, kuna
Unajua tu venye anapenda kuwa feminist and stuff. So alisema it's the women doing it, but who are making the nani wanafanya hiyo soko ikuwa available, who are making the demand to be there? Men.
Yeah,
Full grown men.
Imagine
Mtu ako na bibi ama sijui nini, lakini unakuja kulala na 30 na wanapewa ni 3K na mtoto anapewa so moja ama chwani.
mtoto wa miaka 13.
Hata hizi
Man.
That's bad, that's bad.
nunua
No, that's not a man.
Man, that's bad. And now, speaking of bad, this is law. Big time law. Speaking of law, yani mi hakuna vitu naonanga zikiwa law, but hii nayo ni law.
uzuri si majenzi.
Unajua vitu zingine mi like unajua kuna kwa perspective different. Mi nikiingia mechi kuna ile perspective niko nayo, as in nataka nisikie dem akimoan, nataka like, nataka ni so mzee ukiingia na mtoto unafikirianga aje?
There's something you wanna know, you wanna achieve. I feel you.
Hata unaanza aje?
I feel like hata venye wasee wanasemanga uko induced na we ujailewa, ujaivuta ujaitumia miadarati.
Nimelewa. Story
Hiyo mnaekeleanga miadarati. You want to do it.
ni venye sahio huko na hiyo nini, so hiyo mihadarati inakupea the courage to do what you unakuwanga umedesire kufanya hiyo kitu, ni venye unanga hiyo courage, lakini ukipata kidogo inatoka.
Hiyo courage. Miadarati nakupeanga tu courage. Eh? This thing we use. Yeah. Thank you. Inakupeanga ile courage. I feel like every man pia ashaifanya hivyo. Anaendanga anaonja ndo akue impedhe.
Ah, mi kuna time sikuwa na vibe bila kuonja. Ah, ya.
Sasa mimi ndo nitume a risky text yenye niko sure ila nataka iende hivyo. Ah, msee siwezi tuma singewahi.
Lazima kwanza ukuwe into a float zone.
Until nikaja kujua kumbe you go on as you advance with age, these things becomes normal. Unapata mtu anakutext nikuje mechi lini, ya nikuje mechi lini, straight hivyo tu.
So siku hizi utumi risk text, mi nazituma.
Saa mi niko na mtu nitatuma risky text kwa labda saa ile nataka kujikumbusha tu naamua kujibamba.
So mi kibahati mbaya nikiwa haya afu nitume risky, jua it's not risky, it's risk squared. So naifanya times two.
Hey!
Juu saa nikiwa sana naifanya tu ikiwe risky.
It's bad. It's level 9.0 bad.
It's now level that.
Very bad, very bad. You wewe, idea yako ya hizi stuff, what can you say about hii story?
Yeah, Maimai. Mimi na uongo man. Like unafikiria like hii inakujaje kwa akili yako, like I need a small child. Kwani ule bibuko naye si once alikuwa tu mdogo kama huyo? Si ulimpenda akiwa hivyo?
Yeah.
Sahii wewe ndio umekaa naye akakuwa hivyo vile unaona.
Sure.
So unaona ni kama mtu, ni kama sasa upende mtoto mwenye ulizaa.
Manzi ni kama mtoto by the way, ni kama huyo ni kama mtoto.
Na si zinafanyika mingi sana.
Zinafanyika lakini aje?
Si, we actually we once talked about that.
Why? So naweza sema
Yeah. Kuna baba alioa mtoto wake actually. Na kwanza hadi daughter wake ndo alikuwa ameinitiate mbaya, wanafinyana mbaya. Like hiyo kitu ni crazy.
By the way, hata nilisikia
We una wacha sasa wakuumbiwa kutoka kwa rib yako, huyu anajizalia.
mbaya sana. By the way, nimesikia kuna dem kwa dem TikTok nilisikia akisema
It's bad.
nikaa mzae sasa akuwa na kugongea manzi yako sasa.
hivyo.
Ah, so
Unaweza fanyaje sasa?
Mzae na yake ni
Upate mzae wako huku kugongea manzi yako.
hizi stories napatananga nazo pale NGC ama kwa hizi ma confessions nini accounts, and then I'm like, wow, mtu anafikiria aje ama ni nini na go through your mind?
Mkidi wako.
Hu manzi kwanza si the father, of course men wanakwanga lustful most of the times, lakini huu mdem ni nini naenda kwa akili yako unadinywa na babangu Na bado mi nakuja unaniwekea hiyo dogi yenye unawekea budangu.
Ganji mzee.
Ai.
Ni ganji mzee.
Man, it's bad. This society is
Mimi hata nasemanga hata mwanaume utafute pesa aje.
Haufai.
Hata utafute pesa aje na uende huo msupa. Kama alikuwa anafanya hivyo bado ataendelea.
Ataendelea.
Pesa zako haziwezi.
Lakini siku hizi hata nikwambie, speaking from experience, speaking from something I've seen, siku hizi warembo wanafanya hivi, mtu anagonga sherehe hadi 25, 26, 27.
So you know the past matters. The past matters.
Kutoka hapo ana reform vizuri, anarudi kanisa. After miezi 2,
Na anaingia kwaya, na anaingia kwa.
Youth leader.
after hadi ana apply, anaingia kwaya, anaingia youth zote, anaingia kila kitu.
After miezi 2
Ashaingia huko after miezi 2 3, youth leader ashamcheki.
ashaoa youth leader.
Na youth leader amekaa hapo kwa church kutoka akiwa mnyanga jai acha church. Udem ametoka kupiga usherati wake, alikuwa anaenda Ebanos kila weekend, alikuwa anashinda kuiva.
Unaweza pata hata youth leader. Alafu
Yaani udem nini kishashe kinapigwa kinatolewa na mapua, anapiga mastingo.
Yeye ndiye alikuwa na slap. Sasa hizo ana sha.
na saa hiyo youth leader ni vajo bado.
Na youth leader hadi ajui hata ngono ni nini.
Mimi ni bikra.
Dem ako na body count ya 100 na
Ikifika niko kanisa ana.
sasa
Wewe tutacancel.
wewe tutakuwa wewe unataka kazi.
Hey, wa. Then unaona amerudi kanisa.
Alafu ule kijana, ule youth leader ni anamchukua hadi ashaona dem fulani ameweza pale. Unajua dem bado kanapiga ka makeup kidogo pale kanisa kako allowed.
Na kona kahaga kidogo kametoa shape.
So alafu na kona kaaga pale.
Ay, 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 ay.
Alafu unacheki matiti shisha grow kabisa juu ya kushikwa shikwa daily kila weekend pale.
Dende, dende.
Ni dende, ni zile hadi unaweza nyonga nazo yani.
Anyina mnanyonga na picha.
Zenye unapitisha nini katikati. Oh, man, you feel me?
Oh, yes, yes.
Yes.
Very good.
Very bad.
Ushamaliza youth
You don't get
No.
leader sasa. Youth leader yuko.
Huyu mdem ndio ana youth leader hapo ashacheki na akaangukia anadi washaambia wakuru wake. Wakuru wake washaenda kwa udem.
Na Juma Mukuru unaonanga ule demo anakuanga kanisa. Oh, hana histo.
Hawana history. Udem anaenda anaolewa na youth leader. Ashapata mtoto wa kwanza, amesettle. That's the lucky thing about girls. We piga sherehe ukiwa 27 umebeat ka nonsense.
Sasa hata after hivyo vyote, alafu sasa siku moja ka boyfriend au ka bwanako.
That's why this my point was every time
Huyo boyfriend usikia hata jua. Jua boyfriend atalelewa kwa kanisa, alikuwa youth leader, akafanywa elder, kidogo kidogo akafanywa chini ya pastor, kidogo kidogo amekuwa pastor.
chairman ai
Atajua aje mambo ya huko kwingine.
sina kusho, yani hawa sasa wamelelewa design kanisa all through. Msee ajui shit ingine. Udem alienda campus, alafu kidogo kidogo maisha yake tu akanyelilia mambo yake. Amerudi kwao akiwa na 27.
Kwanza dem ameenda campus. Hapo ametoka campus like Ocha akakuja campus tao.
Ama ameingia tu
Kwisha.
story sasa si ndio nakupea. Aya, PV, speaking of experience, speaking from a true story. Last year tulikuwa Machayuni, freshers wakiingia, sijui tulikuwa tunaenda kufanya.
Waliingia.
Si tulikuwa tumeenda kujibamba story story.
Mliko mlikuwa mmeenda kutafuta hapa na pale.
Watu walikuwa wameenda kutafuta.
Kuguza unajua
Mi bado sikuwa najuanga hii mbogi ya Tribe 18 hapa hivi vizuri.
Patapotea.
So tumeenda tumepata na manzi fulani kwa huko tu kwa shule. That year ukimwangalia na this year, mtu yangu utaona yenyewe ushago ulikuwa unatreatiwa vibaya. Ulikuwa you are not living, you are staying.
sahi wameiva.
Mtu amejua mambo ni nini.
Mtu ameacha kuvaa skirt inafika huko chini kamefika hapa saa hii. Kidogo kidogo sianda ilikuwa chini ishawekwa stable.
Alikuja yeye alikuja ananyoanga. Siku hizi madem ni wale wanakujanga wale wa kunyoa. Unaget huko hakuna doo za kuweka ni kunyoa.
Hakuna.
Dem anakuja hivi hapa hivi apiga makeup, ameka nywele fiti msee.
Kidogo kidogo asha hadi die.
Utajua ametoka sijui Kokimodho ama ni wapi, na huko Suduria kwenyewe huko Sugoi ama ni Dhuduru na huko ndani.
Sogono hii. Ametoka Sugoi huko ndani kabisa.
After mwaka moja hivi, miaka 2 akiwa nini pale sekondia, dem ashajua mambo ya town mbaya.
Ba, sasa anavaa hadi crop top. Sasa
Hao ndo unapiga nao sherehe pale nini sasa?
ameacha kuvaa bra, zimekuwa braless.
Klabu zote yani ndio unapatana nao Friday, Saturday.
Kuishi.
Na atamaliza shule na
Saa 8 saa 8 wewe
Na anaanza Thursday, yeah.
ataenda arudi kazi yake ya kawaida ya kuwa mzuri.
saa 9 saa 10 ukienda kwa keja, yeye anaenda klabu ingine.
Eh,
Lakini
Yaani achoki.
It's bad.
achoki bado, that's her prime. Aichape kuichapa hapa na pale. Hapa na pale.
Enjoy your youth.
Na by the way, wajua wasupa wengi hutokea usiku, like wase hutokea like Friday night, Saturday night, Sunday night. Wajua wengi hawalalangi kwao. Like 90% hawatarudi kwa keja kwao, like 10% ndo watarudi kwao kwa keja. Hao wengine wote hatujui kwenye watalala.
Si watalalishwa na mamuri.
Sasa uniambie kila weekend yako nje. So ni kila weekend kuna chuma inalala ndani.
Kila weekend ako na mtu mpya.
Kila weekend.
That's the tuseme, okay.
Kila weekend.
Unscheduled.
Assuming
Wa unscheduled by the, na kuna scheduled za
in na kuna zile schedule za ule morio huwezi ondokea. Lazima uende akupee miti juu unajua kuna doi kutoka mahali Friday, kila Friday we.
Hiyo sasa. Kila Friday. Alafu sasa saa to vichochoro.
I think no, we have judged this gender so much.
Kidogo kidogo katikati, kidogo kidogo katikati ya wiki tumeenda road trip na huko kwingine.
Mmeenda na Nakuru.
Na hatuwezi enda road trip hivyo.
Na mwende na haiwezi.
Hatuwezi enda road trip hivyo hivyo.
Lazima uonje hiyo kitu, una get. That's why watu wanapendanga. What do you think dating happens? Hizo ndo vitu unaenjoy na mrembo wako. But sasa kama una mrembo na unafanya hizi vitu, si unaenjoy na watu random every now, every weekend, every then, kila saa unataka kuenjoy. Unaona the point of view sasa.
We kila weekend unapikanga nyanya moja.
Hiyo swali ni ngumu. Kila weekend napika nyanya moja aje.
Sinaona kila weekend unapika nyanya different.
Lakini sitaki, sipendi venye unaifanya ikae.
Hakuna.
Napika nyanya different lakini kupika ni ile ile.
Yeah. Yeah.
Unaelewa? Na kukula ni ile ile.
Upishi ni ile ile.
Na sahani ni ile, na kulia ile sahani bado sawa.
Sikukula lakini the product is different.
We, leo mmeamua pipi.
Lakini kila mtu ajibambe. Wewe venye
I feel yeah.
Enjoy your youth.
unasikia like maisha yako unaitaka ifa hivi, wewe ikule ikiwa hivyo.
Yeah, yes, that's true, that's true.
Tuko hapa once. Hautarudi, hakuna revision.
We only live once, and let me tell you, you live once and you live it to the fully.
Hakuna. It's only once.
It doesn't matter.
You must live it.
Live once and live it to the fully. Whatever you are doing, doing it to the max.
So do you think siku hizi watu wana overdo living to the fullest? Watu siku hizi wana overdo.
Somehow. Watu wanadu. Si ai. Hadi wale wase huko wame expect. Unashangaa mtu juzi sita mention no names, man. Juzi nimepatana na dem mwingine, tulikuanga mimi nikiwa chairman wa kanisa. Yeah, nikuanga wale hata ni ana kukumbusha kuna practice.
Kuna practice.
Mali mnapatana.
Yeye ndo anashika ile memory, yeye ndo anashika memory verse.
Let me tell you, Maina. Thank you.
Mosoa.
Yani nilipatana na dem kama huyo place nilipatana na yeye. It made me question myself a lot. For real, on a serious note now.
Is this really you?
Not even me. Mi najua chenye nafanya, man.
Ati yako sawa huko, yako.
Ni yeye sasa.
Nilijiuliza what the fuck is happening to that guy? Aliendaje? Alienda hapa aje hapa, man?
Venye wewe ulienda hapo hapo.
Me
Yeye
Alikufuata.
I know what I was doing.
Alikufuata.
Actually,
Oh.
anajua nini ilimpeleka huko.
mi nilikuwa najua na nini, lakini unaweza pata pia yeye alikuwa anajua ni nini, si unaona? Na maybe hizo miaka zote sijamuona hivyo ndo aliend up kujua.
Ama alikufuata. Unajua labda anakufuata like online, anakufuata tu wewe ni venye hujui. So akaona umeenda huko, hapa hapo pale pale. Ki mtu afanye venye anataka.
Na yeye alikuwa anafanya mambo yake, mimi nilikuwa nafanya mambo yangu, lakini venye nilimcheki hivyo hadi tulibonga, si ati hatukubonga kidogo hivi. Na si mshaiona mkionana na mtu kama huyo kubonga inakuanga weird.
Uliitisha.
Kwanza mnaanza na either mwanze na kucheka ama ianze ikiwa weird kabisa.
Very weird. Kwanza siku ya kwanza inakuanga weird.
Yo, uni wewe.
So
Wewe
ilibidi nimeweka hiyo ya Benja.
Alafu kwa
Yo! Alafu ako zile za aki usinione.
si mimi, si mimi.
Oh my, oh my, aki conscious.
Nah, this is my shadow, this is my shadow.
Si mimi.
Yeah, mtu unaona mtu ni kama anaweza anafilika anaweza ingia chini nji ipasuke ingie tu apotee once. Crazy. Na hivyo ndo vitu zina happen, imagine.
Man,
The life we are living in right now is crazy.
The world is just cooked.
But the good thing ni wewe jua ni nini unataka na ufanye hivyo. Ama namna gani?
stick to your lane.
Stick to your fucking lane, man.
Na tukipatana kwa airline, tukipatana katikati kwa airline, mtu aende wapi?
Back to you ndo to wind up, eh? Modeling sahii unataka kuipeleka to which level? What are you inspiring? Who are you looking up to to collab, or who would you do even for?
Where do Wait, model inakuwa na collab?
Yeah.
Yeah, people do collaborate.
Vitu kama hizo. Yeah.
Mimi sahii whatever I'm working on ni branding myself.
Branding.
My name ijulikane kama model, unaona?
Yeah. Yeah.
People like ukitajia msee Benito Brands ako zile za wako na positive feedback, unaona?
Oh yeah. Yeah. I feel you.
Ukimwambia bedhei Benito Brands nimeisikia na kuna beshte yangu alichukuanga kitu fulani kwake na ilikuja ikiwa vizuri na services zake ziko sawa.
Kutoka huko. Oh yeah. Fiti.
That is what I'm working on right now.
Yeah. That's good. Collabos.
Collabos.
Tuna
Beshte yangu na ni miss wangu mahali huko Gloria Paul DND Contour
Gloria Paul.
DND.
DND, tutafutane.
Mtafutane. Hii clip tutamkatia hapo hivyo, tutakutumia umtumie.
Tutafutane. Na Helen, tailored by Helen.
Personal.
Tailored by Helen.
Those are ni marafiki wangu wote wawili.
By Helen.
Na ndo unataka kupiga collab nao mbaya.
So nataka kupiga nao collab
Awesome.
Anatengenezanga suti.
zote.
Oh.
Niko na business idea, so mtafute.
Awesome, awesome. Awesome. Back to the quick fire. Kuna kitu inaitangwa quick fire hapa. Ni maswali back to back.
Back to back.
Back to back. Tunaanza huko kwa PV tukikuja hivi.
No.
Msee.
Huwezi anza kwa sawa.
Si obvious unajua tunaanzanga huko.
Ehe.
First thing you would do kama unge woke up is the other gender.
Fionza kufionza.
Go.
Acha tusikie.
Wa, ningeamka nikiwa dem.
Ungekuhukumiwa dem rada.
Mi ningewanyima wadau. Mi obvious, mamorio, mamorio.
Ah, we si ni mori wangu msee.
Na mi siwezi wapea mamorio. Mi natafuta ile jenda inani.
Unataka class sasa.
Mi yes, najiseti. Unajua kuna madem naonanga wamejiseti.
Na ukiwa huku kwingine hiyo class ndo utaki. We umbo. You see when the roles are changed.
Mi nitawawekea standard.
We cheki. Sikia, tunasema madema tu wako na standards kubwa and stuff, but when the roles are reversed, sikia PV venye anasema.
Ehe. Mi naweka standards mbaya sana. Mi hamtanigongagonga venye mnataka huko.
Standards ndo utaeka.
Standards mbaya mbaya.
Ehe. Hiyo ndo first thing utaeka. First thing.
Hiyo ndo first. First win.
Hakuna ati story ati yo kila mtu anaweza ku approach and stuff.
Ah, zi.
Nice. Benito, first thing you would do if you woke up as the other gender.
Mimi
Cat walking.
Yeah.
Tikatuoki.
Catwalking was so unnecessary. Ah, catwalking.
Sasa juu mimi ni model.
Sino hiyo.
Sasa nitoke horse walk to catwalk.
Sino manake inaingiana.
Cat
Nianze
Catwalking mzee.
walking. Umefanya horse walking sana.
kudungia heels.
Bas. Yeah.
Ai, mi kitu ya kwanza nitafanya showcase my beauty.
Damn, how would you do that?
Mimi
Yeah.
making money through my beauty.
Oh, OnlyFans pale ama ni manini?
Si ndio hiyo standards tunaweka sasa. Juu saa hatuwezi kwa hawa vijana ati hawana kitu.
Unajua ukiwa na standards pia ukiitisha, ukisema I need lunch, si unatumiwa 200.
200 unanitumia kufanya nini? Hiyo ni transaction cost. What the fuck are you saying?
Unawekewa 5K msee, unaambiwa go eat at your favorite spot, man.
5K pia ni breakfast.
Yes, ni sasa 5K.
Tuma 10K for lunch. I need 10K for lunch.
Kwani watu wako na pesa huku?
15K for like watu wako na pesa.
Mi as per now mtu akiniitisha lunch kwanza sina hiyo lunch in the first place. Before tuendelee, hiyo lunch sina. So wasichana lunch sina.
We ndo bare minimum. Hiyo ndo maana nikikuwa dem, nyinyi ndo watu na avoid wa kwanza.
Bare minimums. Bare minimum ni nini? Bare minimum kwako ni nini?
Bare minimum ni unaitishwa lunch kabla ya kutuma vao unatuma chwani ama 70 bob unamwambia akakule chipo pale Paradise. That's being like hiyo ndo bare minimum.
Okay. Bare minimum kwako ni nini, Benito?
Mimi. Mimi nao mi siwezi kutumia pesa mingi.
Unaniambia nikupeleke out kabla ya kukupeleka out huko Chaka Hotel na kupeleka Likoni kwa maadhi.
Kempinski.
Tuna
Oh, nyi.
Likoni, we ushaipata chapo ingine tamu kuliko ya Likoni. Na sasa unasema nini we mzee?
sijaipata.
Wewe heshimu Likoni. Usikia boys, heshimu Likoni wewe.
Lakini sasa utaanzaje kupeleka dem date Kavemboni?
Hey. Si ndio?
Choche. Vision Hotel.
Ai.
Pale mkipitisha saa 4 ni mshakuwa security at least ni hivyo.
Security imekuwa shida. Eh? It's bad, it's bad. I think bare minimum is you being unable to provide just the thing that makes girls happy, the small things, huh? Chocolates, To nails pale, kumpeleka outing ka date 1 2.
Tu gifts gifts hivi tudogo tudogo. Unaekeshanga demu wako kucha?
Kucha unaweza mweka vitu siwezi mbaia. Unachiki kuna mavitu zingine naachianga babake afanye.
Ah,
Unachianga vitu zingine baba. Hauwezi bishana na babake kumlea.
mi umwekesha lakini ni mkono moja.
Unajua hata nimekaa hivi nikakumbuka meme fulani TikTok. Ati hii kichwa yenye ilikuwa inapata 5K sasa inasongwa na dhao mbili.
Na
Si dhao mbili, dhao chwani.
sasa hivi mbili hata
Ai, ati na unajua ziko unapata dem we Kem alipata 10 ama 9.
Sasa hiyo tano inazaana mara ngapi?
Sawa. Lakini kichwa yake msee, wigi imewekwa hapo ni ya 1K, 100K.
ni 9K.
Hiyo kichwa imebeba 100K na ilikuwa inapata 9 kwa Kem.
Si anatafuta akili yenye hakuwa na. Unajua akili ni nywele.
Sasa angeenda tu asome economy.
Wow. First thing me I would do nikiwake up as a woman manze.
Kunyora.
Me I think I would use not kunyora. Of course I would be perplexed. Nitashangaa rada na juu nitakuwa most of my attention itakuwa directed pale hivyo ni kuangalia ni kweli ama rada ni gani, eh?
Bali hata sikuwa na oh.
And first the other thing sasa ni kutafuta msichana, ndio msichana akuja niambie kama hii kitu ni ya kisichana ama ni ukweli.
Hebu ni So wewe utataka kuona wasanii wengine tu.
Si hata toa, ni mimi nitatoa ndo aone yangu aniambie rada ni gani.
Oh, utatumia. Inakaanga hivi.
Ama sasa we hii story inakaa
Inakaanga hivi.
lakini mi mamurio wangu mi naweza wakulisha mbaya.
Hujui
Hii kitu inaishiwa. Mi mamurio mi naweza wapea God na staili zote walai.
wewe unajua tu venye tukikaa Mamorio,
Mi naweza si mi nitakuwa tu kama usisahau.
sikiza. Si kuna venye mkikanga Mamorio mnaongea kule demu gawa sana. Sasa imagine wewe tutakuwa tunaongelelea sasa.
Wasa mi ndo tutaongelelea na venye tunaongeanga vibaya.
Si imagine wewe utakuwa the topic sasa.
Venye maboy ongea vibaya ile sa, and then it's funny, hizo stories zinatokeanga once then zinapotea.
Mbaya sana.
Lakini ile time mtakuja kupiga story ya madem kama mamuri watupu, na itakuanga juicy and spicy.
Mbaya.
Na ingine imetoka kwa raw direct. Unasikia muri ana confess venye alitendwa hadi uko like, wow, ulifanyiwa hivyo na ulikuwa unavumilia bado yani. Mmoja ni huyo hapo kando yako.
Mi wamenitenda lakini naendelea tu.
Yes.
I'm not giving up. I still believe.
We unasema kutendwa ni kama tunaongelesha pro wa kutendwa yani.
Stand strong.
Stand firm.
Ai.
Stand your grounds.
Stand strong maze.
Kia pale juu mnaambua psych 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 psych.
PV, worst DM have you ever gotten? The worst kabisa.
Worst DM. Wa sijui kama nishaipata worst DM unless it was like nimepoteza pesa, something of the sort.
Si hiyo bado ni worst DM, anything DM yenye ulitumiwa.
Ama unasema
Pesa.
I think kwangu ni pesa. Poteza pesa.
Pesa ilipotea ama pesa ilifanya?
Pesa ilipotea. So ujue unakuanga umengoja pesa. Ni ile time unakuanga umengoja pesa. Unajua ukijua uko na cash pahali pending ni kukuja itakuja. So hiyo asubuhi hata utakuwa unangoja kila kitu.
Oh, so wewe umekaa tu unagojea do then zinabako.
Then unangoja dozi zinaingia. Then like
Unapewa hiyo meso ndo unatumia. Oh, bad is bad. Benito.
Yeah, yangu pia ni pesa. Kuoshwa.
Kwanza
unyosho. Lakini kila mtu akae msafi.
welcome to the town.
Hakuna haja ukaa hii town na uchafu.
Lazima uoshe. Hapa kila msee ako na story yake ya kuwelcome town msee. Yako ilikuwa gani?
Kuoshwa.
Ulioshwaje yani?
Nilipiga
Zilikuwa ngapi? Tuanze hapo. Zilikuwa ngapi?
shapiga na msee deal alafu namtafuta. Au mpati.
Umpati ako manyasi.
Ameingia nyasi.
By the way, ushaifanya gig na msee akakosa like kukulipa.
Bad.
Man. Yeah.
Yeah. Wa
Ameingia nyasi na mtakuja mpatane tena. Na hakuna kitu hata utamuongelesha.
kumbe ako dala.
Si iko sawa.
Wewe
Mimi worst DM yenye nishaipata ni ya demise ya mtu mwenye tuko close. Na sikuwa naamini kifo cha mtu demise.
ati? Ati oh, I thought ni pregnancy.
Sawa, ni ile saa tu unasema zi haiwezi kuwa ni huyu amededi.
Haiwezi. Oh.
Then unaenda on unaona hai mwingine amepost. Hai mwingine hadi hiyo masaa bado unasema hii ni prank, hii ni ile prank tu zinaenda huko.
Inaweza kuwa ni
Until sasa unakuja kupata ni cha ukweli. That was the worst thing naweza kumbuka sasa.
kukufa cha ukweli.
We fala, we umbo.
Fivi, unajua una dem saa hizi. Crush wako ni nani?
Sasa sina manzi.
Who's your crush?
Sitasema who's my crush, but there is something I'm looking at.
So, mi nasema socialite crush.
Niko. Oh, socialite.
Alicia kanini?
Thank you. Actually aliitisha kolabo. Ndio huyo hapo.
I'm still looking forward to that collab.
Anaendea kolabo ya Alicia Kanini.
Ala.
Huyo ndo celebrity crush wake.
Sahi nimetuma DM karibu ya tatu. Si like my celebrity crush, lakini nataka a collab. Unajua kuna different
Ka una muda hivyo wewe ndo celebrity crush wako.
Niko na celebrity crush wangu. Mnajua Claudia na Saibo, na Isabo kitu kaa hiyo.
Claudia Naisabo.
Amumjui?
Claudia Naisabo. Is another what does she do?
She's like a socialite influencer.
Anna.
Alikuwa manzi ya Kerry. Unajua Kerry? Ule Kerry wa Boxpod, ehe.
Kerry Martin. Oh, yeah.
Yeah, sawa manzi yake. So ni alifanya nini hype Furaha City ile tumeenda na yeye.
Nice.
Ule dem alifanya Furaha City. Huyo dem Claudia.
Oh, the one, okay, huyo ndo. Hadi nimekumbuka ukiniambia, nimekumbuka ukinishow hadi alikuwa amevaa ma black.
Ule wa what makes Adhiambo look so good when she turns around? Hiyo alikuwa kwa hiyo Claudia.
Bas, nimekumbuka. We najua uko na manzi lakini hakuna mtu akosangi socialite.
Hii tutaficha manzi yako. Hii tutaficha manzi yako.
Hii manzi hataona hapa.
Socialite.
Socialite crush.
Labda tu niseme Zuchu.
Mja. Wow, hata mimi nilienda show ya Zuchu juu ya hiyo. Ah, very good.
Zuchu.
Ah.
Huyu msupa ni mrembo.
Eh.
Okay, like utapigwa na Diamond kidewa ama
Kutoka hata before ingie Wasafi. Haina shida.
Simba
hata wamea mi Simba Dangote mimi
Sasa
atakumaliza. Simba atakumaliza.
mnipe hiyo kofia yangu, kofia yezingana na nguo zingine mune, hiyo kofia iwezi, kofia ingine lazima hiyo.
Lakini Zuchu anakuanga on. Hata mimi nilienda, imagine nilienda hiyo tulienda Furaha City ndio nione Zuchu tu.
anakuanga fiti.
Ehe.
Manze na Zuchu alitubambanga ni aje.
Kwa mbaya sana.
Aisu kari.
Nampatia.
Anakuanga fiti bedhe.
Very nice manze. Winding up, anything you would like to say kutotoa?
Hujatuambia celebrity crush wako.
Sasa oh, manze, mnataka wangu?
Tuambie.
Wewe si unajua wangu anakuanga wa majusi.
Najua uko karibu kusema Pretty Vishi. Najua unataka kusema Pretty Vishi.
Oh, na nimeona amefanya ni Maozempic na kutolewa manyama.
Kemunto.
Hiyo unakatwa manyama ama
Eh, mabibi. Si unaona hadi unamfuatilia. Nimesema aje?
We, mwambie watu tunashindanga IG zinashindanga zikipop up huko.
Nimesema aje? Nimesema oh.
Top story.
Hizo ni ma stop story, lazima ukue tuko, lazima ujue.
So celebrity crush.
Lakini nimeona amekuwa na shape. Lakini saa siko baya. Hii ni personal view. Pretty Vishi ni mrembo tu kaana kichwa. Kitoa kichwa yeye ni mrembo.
Oh.
Wow, that's bad.
Kusema tu ukweli, lakini yeye ni mrembo.
Guy hapa.
Head target.
God have mercy on Mkalche.
Na kuhurumia.
That was a by the way, but tuendelee. Benito.
Lakini if Steve waliona si mrembo, who are you?
Who am I?
Who are you?
Who am I? Anyways, beauty lies in the eyes.
Of the behold.
Of the beholder.
Ah, hii tulikataa.
Na bahaba.
Jaza kibaba.
Ujaza haga.
Na mtaka cha mvunguni
Sharti apigwe kidole.
lazima akuwe na kitanda. Lazima ukuwe na kitanda kama unataka cha mvunguni.
Na ama unainama kwa kiti. Si pia chini ya kiti ni mfungu.
Benito, anything you want to like get out of your chest? Ama uko na swali unaweza taka kutuuliza sisi?
Mimi swali ni
Ukikosa advice young men outside there wenye wanataka kuanza fashion like, lakini imekaa difficult.
Yes.
Unajua watu wanaangalia wasi wengine.
advice. Modeling is all about support, passion and being financially stable. Hivyo tu.
Watu watafute pesa.
So si nimekuchapiaje wewe? Mi na kichele ikiniingia shida mimi nakudungia pale hivi kadhaa ukinde unaeka unacheki.
Huyu tajiri.
Juu amesema
Ati ukinde. Huyu si mtu wa kutuma, huyu anaandika check.
oh.
Unangoja kutumiwa. Na.
So unatembeanga na ka checkbook ama rada ni gani?
Checkbook.
Tajiri harakishi.
Mambo ya matajiri haya. Man, PV, anything you want to say?
Leo sina kitu ya kusema.
Lazima ukuwe na kitu. Najua uko nayo hata kama hutaki.
Leo sina kitu ya kusema. Leo tumeongea.
Leoni ile siku unanga kitu.
Leo sina kitu. I think kila kitu nime exhaust everything.
While umeexhaust. Oh. Ama crush ndo ameku kidogo pale.
Mambo imekuwa mengi.
Amekupea tashwishi. Must be nice. So let's wind up, man. You guys, manze, stay tuned.
Hii imekuwa episode 30 manze. It has been me, your guy Mkalches, alongside the one and only fashion model, fashion kijana tajiri hapa hivi, as you have seen, Benito Brands.
Benito.
Unaweza mpata social media zake kama Mr Benja
Ama it's Benito.
ama it's Benito.
Benja Top.
Alongside PV Comedy pale ama PV Traders. Aliwaambia yeye ndo akumanufacture pesa yani.
PV Traders. Nah, we make money.
Money making machine in it.
Yeah, we are money making money.
Till next time, stay tuned, stay wild, stay stoic, keep it cool, man.
Jokes, guys.
Keep it Tribe 18, top shotter, top shotter.
Top shot.